Nimeenda mlimani kwenye maombi ya siku 21, nimekaa mlimani, Mungu hajasema na mimi chochote. Nikashuka kutoka mlimani, sasa naambia Mungu siku 21 zote na vitu vingine nilivyofuata vyote hajasema na mimi, anaongea vitu vingine tu. Wakati nashuka, Mungu akawa amemtuma kutoka Nakuru kuja pale mpakani kwa ajili yangu. Amen. Nilipokutana naye akaniambia, huyo ndio nilituma kwako. Haleluya. Mungu amesema 1, 2, 3, 4. Akasema hapa sasa mimi naenda Dar es Salaam, sikai. Nikikaa tu baada ya wiki moja unakuja. Sasa Mungu ameniambia nije kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Na kama nakumbuka ushuhuda wa mchungaji alisema alikuja mtu mmoja kutoka Kigoma kumwambia habari ya mapambo. Nakumbuka kuna ushuhuda wake ambao umefuata ushuhuda. Akaja mtu wa pili kutoka Bukoba. Akaja mtu wa tatu alisema kutoka Kenya. Ndiye aliyeshughulisha ufahamu wake na kwenda kuomba Mungu amwambie nini kuhusu mapambo ni kweli. Kwa sababu alipofika tu mlangoni kama hajaingia, alimwambia mambo alikuwa anaomba kwa muda mrefu. Amen. Na akamwambia Mungu amesema uache 1, 2, 3. Ndipo mama akaamini, akaenda kumtafuta Mungu sasa amthibitishie kwamba Mungu, hiki watoto Mungu mwatuma wote mwatuma kwangu, wataka kuniambia je, mapambo ni dhambi? Amen. Bwana Yesu. Kwa hiyo tuna historia naye sana. Ubarikiwe sana mama. Hata wakati anasema kwa sababu sisi mwaka jana tulikuwa kwake, nilikuwa sijawahi kwenda, tulitoka Mombasa tukaenda Nakuru. Sasa mchungaji umeshakuja nyumbani kwangu, sasa mimi tuende Amerika. Amen. Lakini Yesu akasema rudi Tanzania. Yamkini kuna mtu anahitaji kutoka kwa Bwana. Nafsi moja na Bwana, naomba umsikilize. Kuna kitu Mungu anasema na moyo wako, lakini atakuwepo kwa hizi siku ambazo atakuwepo, pata nafasi ya kukutana, pata nafasi ya kuomba na Mungu atakusaidia. Karibu mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana. Uwe huru. Masaa yote nataka kuhubiri, hubiri. Tuko tayari kumsikia Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru hata kuwa hapa mahali siku ya leo. Sijui Kiswahili yenu sana lakini ninajaribu, si ndio? Wacha nijitambulishe kidogo, naitwa Esther. Na nikisimama mbele yenu mimi, unaona mtoto ule wa mtaani. Unajua mtoto wa mtaani? Yule mtoto wa mtaani ana nani? Ana mama, ana baba, anakula kwenye, ndio mimi sasa. Nakupa tu hadithi ili usikate tamaa na maisha yako. Mwanadamu anaweza shindwa, mwanadamu anaweza kukukataa, hata mama ule amekuzaa atakukataa, lakini Mungu atabaki. Yule Mungu amekupa pumzi, yule Mungu anafanya unaishi dunia hii, siku moja atakuja vile alikuja kwangu. Kwa hivyo ninaitwa Esther. Esther ni Myahudi, sio? Mimi rafiki zangu ni watoto wa mtaani, kwa sababu huko ndio ilikuwa maisha, si ndio? Lakini si kutoka mbinguni nikaanguka chini, kweli? Si nimezaliwa na mama na baba, lakini kwa yote ilikuwa mpango ya nani? Ya Mungu. Nakupa tu moyo ili usikate tamaa na maisha yako. Si umesikia ninaenda Marekani, si ndio? Hebu angalia, fikiria vizuri, mtoto wa mtaani. Mungu ameinua mtoto wa mtaani hajaenda shule. Wapi Mungu ameinua kiasi gani mpaka anaenda na ndege kuhubiri? Ni Mungu, si Mungu? Kwa hivyo usikate tamaa na maisha yako. Usione kwamba umefika mwisho. Saa zile umefika mwisho ndio mwanzo wa maisha. Maisha mapya ndio mwanzo wa maisha yako. Yote ambayo unapitia Mwenyezi Mungu alipanga. Na ile alipanga huwezi kupangua. Nilitamani sana niishi ndani kama watoto wenzangu. Nitamani sana niite mtu mama, sikumuona. Nitamani kuita mtu baba, sikumuona. Nitamani kula chakula na sahani, sikuona. Kila akiniona, kila siku nilikuwa mbaya. Asubuhi mimi ni mbaya, jioni mimi ni mbaya, usiku mimi ni mbaya. Hiyo ni maisha ya mwanadamu. Mungu alisema ataishi dunia hii. Lakini kuna wakati wa Mungu akikuja ameku. Sasa mimi nimechelewa kupanda ndege. Hebu ona ni Mungu amenitoa wapi? Kukula kwa makopo, nimetembea uchi. Mimi hata ukiniambia una uchi nitavua vazi langu nikupe kwa sababu ninajua maana ya uchi. Kuna saa nilikuwa naiba nguo hata kwa kamba nivae. Yule mama akinipata nimeiba nguo yake ananipiga kichapo kaumbwa, lakini yote Mungu alipanga. Kwa hivyo nikisimama hapa mimi sisemi Mimi ni msomi. Umesoma kunishinda. Umeishi ndani ya nyumba kunishinda. Sawa? Lakini Mungu ameniosha, hajaniosha. Hata huwezi jua nimekula kwa pipa. Huwezi jua mimi ni mtoto wa mtaani. Sawa? Kwa yote Mungu anaweza, kwa yote Mungu anaweza. Jipe moyo. Jipe moyo kabisa na usikate tamaa. Piga mbio. Hiyo mbio unapiga usikate tamaa na mtu asikurudishe nyuma. Mwisho wa safari kuna Mungu, si ndio? Kwa hivyo nashukuru Mungu nimerudi hapa tena, nimekuja Dar, nilikuta kanisani hakuna mtoto. Nilikuta mtoto mmoja kanisani anaitwa Elijah, si ndio? Sasa shida wa mama ilikuwa, mama sina mtoto, mama sina mtoto. Mama mchungaji akaniambia, mama nilifanya harusi, hata vyombo vyote vimefanya nini? Vimetoboka. Nikamwambia Mungu ataleta mtoto, ataleta vyombo vipya, si ndio? Mali nimekuta mchungaji si mali alikuwa. Mali nimekuta mama B, nilikuta si mama B. Nilikuta wanamuita Doreen, wamemchukia sana. Alikuwa na uchungu sana, akaniambia mama, kila nikishika mtoto nimuombee kanisani, yule mama ananiambia unaombea mtoto wangu na nini? Uombee mtoto wangu. Kwa hivyo alikuwa msichana ambaye amekata tamaa, lakini mko mchungaji. Nikamwambia kwa Mungu kuna ushindi kweli. Tumemwona B. B ni zawadi kutoka kwa Mungu. B ni zawadi kubwa sana. Hata mama B akimuona B anaona Mungu. Kwa hivyo Mungu yuko na anaishi na atabaki Mungu. Na mhubiri kama mimi, imagine mtoto wa mtaani na wahubiria. Wewe mtu ambaye umeenda shule utafanya nini? Unajua mama wanadharau mtoto wa mtaani sana. Nimepigwa sana na wamama, mwili wangu huu. Nimedungwa visu sana na wamama, hata ukiniangalia kwa uso kuna kisu. Lakini wao kwa wananidunga, nilikuwa naiba. Mtoto wa mtaani ni mwizi, unajua? Ukikaa kidogo vibaya, mtoto wa mtaani atakunyang'anya ile pochi. Atakunyang'anya mkate, atakunyang'anya hata ile simu unapika nje. Lakini sasa ndio Mungu alipanga nipitie haya yote. Kwa hivyo kwa yote Mungu atabaki. Usikate tamaa na maisha yako. Usijiue. Usione mzazi amekuacha. Wazazi wanachoka, unajua wazazi huchoka. Anakulea inafika mahali anachoka naye anataka ulete. Usikate tamaa kwa sababu mzazi amekuacha. Huyu ni mwanadamu. Mamangu alinizaa siku tatu akanitupa kwenye taka. Siku tatu umemzaa mtoto unamtupa kwenye takataka, unamwachia nani? Alinipa mbwa nikule, lakini mbwa wako ni kwa kuja mama ambaye ni kichaa. Usidharau kichaa akiwa nje. Usidharau, tunaita mwenda wazimu sisi. Mwenda wazimu akiwa nje ana sababu kuwa nje. Yule mama alipoona mama ananitupa kwa takataka alinibeba. Mimi nimelewa na mama kichaa. Saa zingine anakupiga, saa zingine anakuacha mvua inakunyeshea, saa zingine anakuchukua. Sasa hiyo ndio ilikuwa maisha yangu na yule mama. Saa zingine aokote chakula kwenye pipa akupe ukule. Sasa ndio maisha. Huyo mama ndiye alinifunza kuokota chakula kwa pipa nikikula. Nilimpenda kama sikujua kuita mama, sababu ni mtukuta ajielewi, ana kichaa. Saa zingine akupiga kulalisha hapo. Saa zingine akuweke kwa mvua ikunyeshe. Lakini sikufa mimi huyu. Sasa Mungu alikuwa na sababu na maisha yako. Sasa yule Mungu alikuumba, unapumua siku ya leo, Mungu ana sababu na maisha yako. Najua utaenda mbali. Kama mimi sasa nataka nipande ndege nikahubiri kwa wazungu, na tayari ninahubiri hata kwenye WhatsApp. Mungu atabaki Mungu. Sasa nataka niwafunze tu jambo moja leo. Sikuokoka mimi, singeokoka kwa sababu nilijaribu kwenda kanisa nikiwa mtoto mdogo, wamama wananisukuma kwa sababu nilikuwa sina mavazi. Sasa kila nikisongea mama amevaa vizuri na watoto wake ananitoa nje. Basi nikawa sasa sijui kama kuna Mungu, kwa sababu yu wapi Mungu akunisaidia? Mama yangu simuoni, sioni baba yangu, sioni ndugu zangu. Nikienda pale kanisani, wale kabla nifikie mchungaji, wale bibi wamenifukuza. Sasa nilibaki duniani na Mungu, si ndio? Saa zingine wabibi ukiona mtoto ambaye ana uchi na wafunza tu, msongeshe karibu ujue shida yake ni nini, Mungu atakusaidia. Kwa hivyo ndio ilikuwa maisha yangu. Nikawa msichana mkubwa, nikaolewa. Utaniuliza niliolewa namna gani? Kule mtaani niliolewa. Kulikuja binti mdogo tu saizi yangu, akawa ananipenda, ananiuliza kwa nini unaishi nje. Yule kichaa alifariki.
Baada ya muda kidogo, yule kichaa aliumwa kwa sababu ya mvua nje akafariki. Sasa tulikuwa tunakaa na mbwa nje, akaniacha pale na mbwa. Sasa mbwa akawa ndio mama yangu, ndio baba yangu. Hiyo ni maisha ya mwanadamu. Hiyo ni maisha ya mwanadamu. Mungu kama alipanga, alipanga. Sasa kupitia ile hali, yule bibi alipokufa, yule kichaa, na pia ninakuwa mkubwa, si mdogo, si ndio? Nikaanza kuwa na akili. Mlevi, kuna siku moja mlevi alibeba chakula akaanguka. Nikajua naweza pata mkebe. Zamani kulikuwa mkebe ya Kimbo, Lubant, Kimbo, wale wa zamani mnajua. Ile mkebe ningekata nisonge ugali nikule hapo nje. Nikiona mlevi alikuwa na pesa namuibia zote. Hiyo si ni wizi? Ukisonga ugali na kuangalia mimi, unajua wewe umeshiba. Ukisonga ugali kabla ive, mimi nimeenda na ile sufuria. Ukinikuta wanakuja mama wangapi? Wananipiga, lakini kila nilikuwa nikiiba nikipigwa ndani nasema kama singeiba ile sima mimi singepigwa. Kwa hivyo kulikuwa na sauti inaniongelesha ndani, lakini hiyo sauti hainipi. Kwa hivyo ndio maisha ilikuwa maisha yangu, kupigwa, kuiba, kunyang'anya. Ningekunyang'anya hata pesa. Ukiacha nyumba bure na kuangalia hivi, na hiyo nyumba naingia nachukua tu chakula. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. Nikakuja nikaolewa nikiwa binti mkubwa, sina nguo. Nilikuwa naenda najifunika tu mikono. Hii nywele inaweza mea, nywele ya mwanadamu. Hii nywele inaweza mea. Nywele ilimea hata upepo ikikuja, nywele peke yake inania, upepo ikikuja, sababu nywele ni mingi imejaa chawa, ingeniangusha chini. Saa zingine chawa zilikuwa zinanuma kwa kichwa mpaka ninalia na nilia nani. Hiyo ndio maisha ya mwanadamu. Kama Mungu alipanga uko hapo, uko hapo. Basi niliolewa, nina watoto 12. Niliolewa tena na mume mzuri sana mwenye anafanya kazi kwa jeshi. Kulikuja dada mmoja tu akanipenda, alikuwa ametoka sijui mashambani. Akaniuliza kwa nini unaishi nje? Nikamwambia hapo tu ndio maisha yangu iko. Akanipenda, akawa ananipeleka kwao nikae, lakini kukaa nje na ndani ni vitu vingapi? Sijazoea ndani, ndani kuna joto sana. Nimezoea baridi. Sasa yule dada hata nikioga, nivae nguo mzuri anipe, lakini mpaka saa 6 inikute nje kwa sababu sijazoea ndani. Ni kama mnyama umlete ndani umtoe nje. Kwa hivyo ilikuwa tu maisha yangu hiyo hiyo. Akanipenda, akaniingiza ndani, akaniambia niko na ndugu yangu, kaka yangu anafanya kazi Mombasa, tuende tumtembelee. Sasa ule baba akaninyoa nywele. Hii nywele kunyolewa ni neema kubwa sana. Unaona kama unaweza pata shilingi 20 uende unyoe nywele ni neema. Sio rahisi. Kwa hivyo niliolewa, nina watoto 10 na ngapi? Wengine sikuwataja kwa Promoter TV, Mungu alisema nisiwataje wote. Na watoto wangu wamesoma. Sawa. Na mimi ni mtoto wa mtaani. Unaona kule Mungu amenitoa mpaka pale amenileta. Kwangu ni kofia tu hizi za kwangu, kuna kofia tu. Hizi kofia za university ziko kwangu. Hiyo ni uwezo wa nani? Na kuleta mahali. Nikizungumza kuna mahali na kuleta, usikate tamaa na watoto wako. Usikate tamaa ya kwamba uwezi. Basi watoto wangu wamesoma ni wazuri, na nataka nikushangaze tena. Wale watoto hawanipendi. Kuna kijana alifanya harusi mkubwa kama Steve. Alinialika kama harusi. Akaniambia mama nafanya harusi, njoo kwenye harusi. Nikamuuliza na bibi harusi simjui, utamjua tu siku ya harusi. Kwa hivyo nilialikwa harusi kwa sababu mimi sifai kwa ule mtoto. Yeye ni msomi. Yeye ana degree, anafanya kazi mzuri, mama yake afaa. Kwa hivyo nilialikwa kama harusi, kuna mama aliita kama mama, akamtambulisha kama mama, akampa keki kama mama. Basi mimi nikashukuru Mungu kwa sababu nilialikwa harusi. Sikuwa nimealikwa harusi tangu maisha yangu yote. Nikafurahi, nikakula ile pilao na nyama, nikakunywa soda. Nikaondoka nikaenda nyumbani. Na nina amani mpaka wa leo. Wokovu sio rahisi. Una leo ukisema wacha nisomeshe nitavaa, unajidanganya. Toka hapo. Ninasomesha nitavaa, toka hapo.
Nitasomesha, nitajengewa, toka hapo. Nitasomesha, watanipa, nitakula, toka hapo. Somesha kwa sababu ni jukumu lako la kusomea.
Amen.
Somesha kwa sababu, somesha ukiomba Mungu wako.
Amina.
Usisomeshe atanipa, utamlaani bure.
Mm.
Ona mimi nimealikwa harusi ya kijana wangu, bibi harusi mzuri. Kijana anafanya harusi, ana gari, Mungu amembariki, ni msomi. Anasema mama yangu hajaenda shule, atasimama aseme nini mbele ya watu. Amemnunua mama pesa mingi sana. Huyo mama amesimama ile mwaka alimzaa, mtoto wangu nimemlea hivi. Na harusi ikaisha hapa kwa madhabahu pia. Unajua tunasema ukweli, tunasema uongo. Hiyo ni wokovu. Wokovu sio rahisi. Nimekaa kidogo, binti yangu ameniambia juzi, mama nimemaliza harusi. Wa pili ameniambia mama harusi nimekuja unibariki mama, nibariki. Alikuja asubuhi akaniambia ana gari. Akaniambia mama uko kwa nyumba? Nikamwambia niko kwa nyumba, sijaenda kanisani. Nipe dakika 2 niko na gari nakuja. Kweli ana gari. Kidogo akaniambia mama, alipiga magoti jikoni akasema mama naomba unibariki nimemaliza harusi. Mume wangu amesema tufunge harusi kwa sababu ni mwanajeshi. Wanajeshi hufariki wakati wowote. Nikamwambia harusi mmefunga. Hata huyo pasta hakuhitaji hata mimi. Hata kama ni huko kwa serikali, si wanasema kuna mzazi. Lakini ashaniambia mama nibariki, nilimbariki. Akasema uishi na amani na Mungu akubariki. Ninakuleta kwa wokovu. Ninakuleta mwili wa Kristo unafanana namna gani? Huyu Kristo ni nani kwa maisha yako? Sawa? Nina amani sana. Kuna mwingine nikimpigia simu ananiambia acha kunisumbua. Nimezaa watoto 10, mimi ndio naona unipigie simu. Msichana msomi anafanya kazi kubwa sana. Ninakuleta kwa wokovu. Sawa? Ya kwamba hapa duniani utatoka peke yako. Unasikia mama yangu amefariki, nenda salama. Mimi uhusiano wangu na Mungu kule nimeenda ninajua. Kwa hivyo usilaani kwa sababu hujapewa. Usilaani kwa sababu umesomesha. Kusomesha ni majukumu yako, usomeshe na utapewa. Kwa hivyo kuna mahali nimekusongesha hapo. Sawa? Ninaenda mbinguni. Hata siponiita harusi ninaenda mbinguni. Alininyima vazi la harusi akavalisha mama mwingine, si nimevaa smart? Si nimevaa vizuri? Kwa hivyo kila mwanadamu akikunyima, Mungu atakupa. Saa zile mwanadamu amekunyima, Mwenyezi Mungu atakupa. Tunasalimiana akiwa na gari, unajua tajiri na maskini. Hata anaweza nipigia, mvua inaweza nyesha, pe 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 pe. Saa zile ni msichana wangu ananipigia tu, yeye anapita. Nilikuwa nione tu gari. Kama kuna wajukuu wafanye nini? Lakini pe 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 na mvua inanyesha atapita kabisa kama ni kijana hata atakumwagia maji. Na si kijana wangu amenimwagia maji na gari. Lakini nilishukuru, piga magoti nikashukuru Mungu. Kaambia Mungu, unajua ulinitoa mbali. Na sasa kuna mahali unanipeleka. Wokovu sio rahisi. Ukishamkiri mwili wa Kristo ninaenda mbinguni. Mbinguni sio rahisi. Mbinguni sio rahisi. Na Mungu anasema ukilaani unalaani. Usilee, usisomeshe utapewa ule. Somesha, Mungu ambariki aishi na amani. Na amani. Kwa hivyo nafurahi niko hapa. Nataka nikuoneshe tu kuhusu utukufu. Nilikuwa mama mjeuri. Sijasema vile Mungu alinikujia, sio? Mtauliza na ulianza kuhubiri aje? Nilianza kuhubiri hivi, nilikuwa mama mjeuri kwa sababu yule kijana aliponitoa pale, aliponipata nikiwa na dada yake, yeye hakuona huyu msichana nimuulize unaitwa nani na umetoka wapi na maisha yako ni gani. Yeye alisema ananipenda. Si aliona msichana mzuri? Nilikuja nikaoshwa, nikavaa nguo, nikakuwa mzuri, si ndio? Ule kijana akaniambia nikiwa na dada yake, ninakupenda. Dunia hii si kweli nimeambiwa na mwanadamu ananipenda. Ilikuwanga ninakupiga, ninakupiga we mtoto, we kitoto hivi. Sasa kunipenda angenipiga ni nini? Kwa sababu mimi nimepigwa nje. Shida yule kijana alisema ananipenda, si ndio? Na akanioa, sijui kuolewa, akanioa. Tukaanza kuzaa mtoto wa kwanza, huyu alifanya harusi, wa pili, wa tatu. Nikiwa mimba ya nne akaanza, alikuja na stool. Anataka kunipiga. Lakini nikashika tu ile stool nikaweka chini. Unajua ajua anaishi na nani. Kule nje nilikuwa mjeuri kwa sababu ni kule ni mimi mwenyewe.
Nilale kule nje, wanaume ni wengi, kama utalala chonjo utaona moto. Kwa hivyo mwenyewe niliishi kujitetea mwenyewe. Sasa yule kijana ni kijana mzuri sana, ni mdogo, amepata msichana mdogo. Aha. Sasa wacha arushe ile stool. Nilishika nikatupa chini, nikamshika. Niko na mimba ya mapacha miezi 6, lakini nilimpiga ule jamaa. Unajua nikimpiga, simpiga ati ninampiga. Yaani nilipigwa nje, tena umeniambia unanipenda unanipiga. Nikimpiga ninamuumiza sioni. Kwa ukuta ninampiga, yaani nimpiga na njia zote. Akasuka akasema huyu ni msichana, akasema huyu ndio msichana niko naye, nikamwambia ndio yeye. Kama ulisema unanipenda basi ungenipiga. Sasa ikawa ni vita kila nampiga mpaka nampeleka hospitali. Nampiga mpaka ile kazi siku ngapi? Na tunazaa, si hatutuzae. Tunapigana, ananibembeleza nambembeleza. Tunazaa. Sasa ilifika mahali nikaona nikampiga mpaka akakuwa kama ile nguo yenye imeraruka. Kila mahali ni hapa ni alama, hapa ni alama. Nimemvunja hata mguu, akienda kazi anaenda hivi. Yaani ana style ya kutembea. Hii macho akiangalia nimetoboa hii macho, yaani kila mahali hakuna mahali sijaguza. Mimi mwenyewe niliinua mikono. Nikamwambia mambo ni mawili. Akaniambia kabla sijainua mikono naomba Esther tuachane. Nikamwambia watu 12 utoke uniache. Na kumbe akisema si alikuwa na pesa. Yeye alikuwa tayari ya kwenda mimi na watoto wangu na ujinga yake. Nikisema yeye ameshaenda tayari. Kwa hivyo alienda hayuko. Ninasema ukitaka kuoa binti, harusi ziko, si ndio? Usione sura na uone urembo. Ukiona binti rudi kwa mwambie kwenyu ni kijijini ni wapi? Unaishi kijijini wapi? Muulize. Tembea polepole kama yule binti hajui, nenda kwao. Huyu binti anaishi aje? Sababu angeuliza dada yake, huyu msichana umemtoa wapi? Huyu msichana nimemtoa wapi? Mtaani. Ana tabia gani? Anaiba mikate, anaiba nguo, anapiga waizi, anaiba chakula kwa sufuria. Yule kaka angesarenda. Sasa hiyo ni dunia. Hakujua ameoa nani. Mimi nami nina uchungu ndani ya moyo wangu, nina kidonda. Saa zingine una kidonda kama yangu. Afadhali angeniuliza yule kaka, lakini wewe ni mzuri, umetokea wapi na dada yangu? Ningemwambia mimi mazingira, labda angenisaidia. Angeniambia hii mazingira ambayo umepitia ni watu we. Labda yule kijana angeniponya kidonda ambaye nilikuwa, lakini kwa sababu hakuniuliza, alianza tu azae na mimi na kuanza kunipiga. Nilipiga ule, sijui hata iko wapi. Nilimpiga kweli. Unajua hizi pigana mtoto wa mtaani, mtoto wa mtaani hata kama wewe ni mama, ukimgonga tu kofi hivi, kama hatakuja wote, yule mtoto ana staili ya kukupiga. Kama si mama atakupiga na mama atakupiga na mama, ukikimbia atakuvuta nguo. Sasa nilikuwa na staili mingi, yule jamaa alikuwa anampiga pale kwa nyumba. Umempiga, amemwaga damu, unamweka kwa mgongo tena hospitali. Na kila siku kesi, kesi. Naye alikuwa ananipiga kwa nini? Akitokea tu kesi, unasikia bibi yako, yaani asubuhi nimeenda polisi mara mpaka saa 4 nimeenda mara 4 polisi. Saa 8 nimeanza. Polisi namaliza saa ngapi? Na pia ukiwa kwa shetani anakuteteanga. Hakuna siku polisi aliniweka ndani. Nimekupiga umeenda ward, lakini nimeenda kuandikisha OB. Nimepigwa sana polisi, naumia moyo ni kweli. Yule mama amenipiga na yule mama yuko ward. Kwa hivyo kwa sababu nina kidonda, unaona mama wenye mnajua mnasengenya watu, kama ni jirani yako muulize, Mama B unatokea saidi gani? Na wewe ni kabila gani? Niambie. Sasa unasema mtu ambaye hasemwi. Mimi nina uchungu, ukinisema na kubeba na kuweka chini. Sina maneno mengine. Yule mama muone hivi hivi. Nikikusikia tu hata kama ni saa 6 ushajua huwezi lala kwa sababu ya kupiga mtu. Nilikuwa nalala natetemeka hivi. Na ngoja ufungue tu mlango hivi. Ukisikia mlango, kama ni mume wako nitamalizia, ni hasira yangu itaisha kwa huyo mume wako. Sasa Mungu huwa anakomboa. Mungu alinikuta kwa mazingira mbaya sana. Huyu mume nimempiga kabisa, ameshaenda. Wale mama mshana walikuwa wananiona wanafanya hivi.
Ushaona unainama hivi kwa sababu nikikuona tu hata ukiniangalia nakwambiaga kuja. Sema vile ulikuwa useme. Ulikuwa useme jambo ati hapana mama yeno. Nilikuwa nifanye, fanye. Ninakupiga kabla useme unamaliza kama nimekupiga. Kwa hivyo Yesu alinipata kama ni mwanamke mbaya, mwanamke wa vita. Sina mali, nina kidonda, lakini nani ataponya kidonda changu? Nani ananijua aniponye ile kidonda niko nayo? Hakuna ule anajua yale napitia. Nina uchungu ndani ya moyo wangu. Nimeteseka tangu utoto, nimepigwa na mabibi, nimeiba vitu vya watu. Yaani mimi sijali. Na polisi ukitaka ikifunge ikifungange. Unaona mtu akiwa kuja anataka afungwe apumzike afungwe. Kwa hiyo Yesu akinipata, nilikuwa mwanamke ambaye sitamaniki. Mwanamke mchafu sana. Hata alipokuja nikamwambia wewe ni Yesu, wewe sio Yesu, kwa sababu mimi nina dhambi nyingi sana. Tena mimi huwezi sema nikutumikie, mimi nimekuwa mwizi, nimekuwa mbaya, yaani wizi. Wizi, nilikuwa mwizi. Hata naambiaga Mungu hizi mikono zangu tia tu nguvu sasa, kwa sababu zimeiba sana. Unaweza sema wewe ndio una makosa peke yako. Hata mimi nilikuwa na makosa, lakini wakati nimekutana na Mungu, Mungu aliniosha akanibadilisha. Na nikawa mgaidi pia, nilikuwa nikamwambia mimi huwezi sema nikutumikie, sijasoma. Lakini Yesu akawa yuko chini, kila nikiwa juu ananiambia wewe ni mtoto wangu. Mimi unanipenda mimi mwizi. Kwa hiyo Yesu alipokutana na mimi aliweza kunibadilisha. Mimi sasa sipigani, hata ukinipiga nitakuangalia tu. Hata ukinitukana nitakuangalia tu, kwa sababu nilitoka huko. Hii mkono Mungu alifinya. Hakuna yule mwanamke angesimama aseme mtoto wangu ni mtoto wake. Hapo kungekuwa nini? Kungekuwa nini hapo? Kungekuwa vita, hata mtu, hata yule pastor ningempiga. Ningebeba pastor kwanza nimtupe nje ndio nikuje nipigane. Tufunge ile mlango. Lakini kwa sababu Mungu ukikutana na yeye anabadilisha historia yako. Anakupenda vile ulivyo na anabadilisha historia yako. Anakupatia historia mpya. Unabadilika. Mimi hata ukinitukana, hata ukinipiga ni sawa. Sina mkono ya kupiga, sina nguvu. Sina nguvu kwenye mikono yangu, hata ukija kuniangusha utaniangusha na kuomba msamaha. Hata utanipiga nikikuomba tu msamaha unisamee. Kwa hivyo Yesu yuko namna hiyo. Nimesema nikupe historia yangu kidogo ndio usiseme ninapitia changamoto mingi sana. Kuachwa ni shida, ni rahisi kuachwa na mume, huyu ni mwanadamu. Si mama yangu amenitupa kwa pipa. Kwa hivyo mama kukuacha, mzazi kukuacha, hiyo ni kawaida. Isiwe jambo linakusumbua kwa maisha yako. Hata kuzaa na mume wangu si alienda. Si alienda wangu watu 12 hata hajaangalia nyuma. Na Mungu amewasomesha, kila mtu ana nini? Kofia. Hiyo kofia sio rahisi. Unaenda miaka 2 lecturer anaiba marks tena unarudia. Kwa hivyo ni uwezo wa Mungu nikisimama hapa. Nimesimama kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Nimpe Mungu sifa kwa sababu Mungu alinikuta kama sina nguo. Alinikuta nikiwa mwanamke wa vita, mwanamke ambaye sistahili. Nilikataliwa tangu kuzaliwa kwangu. Lakini Mungu alibaki Mungu. Sasa nataka nikufunze vile Mungu amenisaidia. Niliiba, hiyo si ni dhambi? Nilizinzi, sio ni dhambi? Sababu mtu akwambia tunakupenda alafu akuoe, sio ni dhambi? Hiyo ni dhambi. Kutembelea mwanaume bila kwenda mbele ya Mungu, hiyo ni dhambi, ni uzinzi nilifanya. Hiyo ni usharati nilifanya. Niliiba, nilinyang'anya, hizo ni dhambi. Sasa dhambi, hatufichi dhambi. Nilijaribu kuficha, Yesu akaniambia utatubu dhambi. Ukitaka tupatane na wewe utatubu dhambi. Nikijaribu kutubu kukataa ya wizi, Yesu ananiambia sema uliiba. Uliiba pesa, uliiba sufuria za ugali, uliiba mikate za watu, uliiba mavazi ya watu. Sasa ukisema tu niliiba nguo, Mungu anakupeleka mpaka mwisho. Kwa hivyo niliweza kutubu na bado ninatubu. Na dawa ni msamaha tu, tusemeane. Safari ni ya kusemeana. Safari ni ya kusemeana na kwenda mbinguni. Kwa hivyo nataka nikufunze vile Yesu alinifunza. Najua uko hapo wewe ni mwizi kama mimi, lakini unasema mchungaji yule alishakwambia kule uliokoka, sijui uliokoka wapi. Ati hiyo dhambi ulifanya ya zamani sio dhambi. Nilikuwa mtukutu sana, lakini Yesu alinipeleka kuzimu. Nafikiri nimeona nimebadilika hata mavazi, si ndio? Wenye wananijua si nimebadilika, sio?
Ningekuja hapa kama napaka ina nywele yangu ninge, yani kama umenipenda Mungu, wewe nitumie vile nivyo. Hizi vitu sikupaka. Sasa ni wakati wangu wa kupaka. Hizi nguo sikuvaa, acha Mungu nivae. Na Mungu akanipa muda. Nilikuwa nimepelekwa tu mbinguni peke yake, sikuwa nimepelekwa jehanamu. Sasa siku moja Mungu akanipeleka jehanamu. Nikakuta mchungaji akaniambia niko hapa jehanamu kwa sababu ana nywele kwa kichwa na ana makuu, hata miguu ana makucha. Sasa ndio amefanya kazi ya Mungu, lakini hawezi enda mbinguni kwa sababu ana nywele. Mungu alimuumba na kichwa na kofia, ana hiyo kofia. Shetani aking'oa, kama ulikuwa unapaka ina unavaa nywele za bandia, shetani anang'oa. Huwezi enda bila nywele kwa Mungu. Mungu anakuuliza wapi nywele yangu? Hii makucha shetani aking'oa lipstick, cutex anang'oa mpaka makucha yote. Hauwezi enda mbinguni na hiyo. Sasa kaniambia Yesu, enda jehanamu ndio ule. Kila mtu alikuwa anajieleza, niko hapa jehanamu, ni mchungaji amevaa nguo fupi sana. Mimi nilihubiri vizuri lakini mavazi yangu inafanya niko jehanamu. Sawa? Niko hapa jehanamu, mimi ni mchungaji, lakini nilikuwa naiba. Nilikuwa naibia washirika. Nilikuwa nanyang'anya washirika vitu vyao. Unajua ukiambia mtu mnyonge tunafanya harambee kanisani, tafuta shilingi 50,000 ulete, atatoa wapi? Sasa jehanamu nimepata vitu vingi sana jehanamu, nikabadilika tu mwenyewe. Nikasema Mungu nionyeshe mavazi, kwa sababu jehanamu iko na wabibi wa mama yuko jehanamu analia. Afadhali huko duniani kuna saa ya kubadilika na kuacha. Basi nilibadilika tu mwenyewe, nilikuwa mjeuri na Mungu amenisaidia, na sasa Mungu anaweza nipeleka mbinguni aniambie mbinguni kuna kaa hivi. Hebu ona chokora anaenda outing mbinguni. Mtoto wa kichaa, mtoto yule amelewa nje mtaani anaenda mbinguni outing, na wewe hujaenda hata siku moja. Nilisamea wazazi wangu, hiyo ndio Mungu aliniambia niwasamee. Ilikuwa mpango yake, lakini ilikuwa rahisi. Yesu alikuja kupona kidonda changu, alipokuja alinipona hiyo kidonda na akaniambia niwasamee wazazi wangu. Niliweza kuwasamee, si rahisi. Hata mimi wanaambia mtoto wangu, acha nikubariki, mimi sina maneno na wewe. Kama umeona harusi ni mzuri, umefunga harusi na Mungu akubariki. Wewe unaweza bariki mtoto wako kuja kwambie kule kwa harusi sikulikuwa watu. Hata kulikuwa na mama rafiki yangu pale kwa harusi, yuko kanisani na mimi hivi. Lakini binti yangu ashamwambia anafanya harusi. Hiyo siku nikamuuliza utaenda wapi? Akaniambia leo naenda kwetu Kisii. Na kumbe anaenda harusi ya mtoto wake. Sasa nilimuona kwa picha. Nilimsamea. Safari ya mbinguni sio rahisi. Ni ngumu sana. Ukiweka mawazo, usiweke mawazo duniani. Nimesema wachana na wale watoto na wazaa. Yule mme mpende, lakini pia akili usiweke kwake, kwa sababu siku moja akishaenda alafu utakufa na stroke. Safari yako ya wokovu itaendelea. Anaweza toroka aende, anaweza fariki, utazikwa na yeye. Kwa hivyo safari wokovu ni safari mrefu, inataka imani, kusemeana na kuvumilia. Unavumilia keki ikatwa mtoto wako, keki inakatwa kabisa, naitwa Enoka nakata keki, huyu ni mamangu. Unavumilia tu, keki inakatwa. Mimi sasa unatafuta keki hivi, muone ile ya sahani, nionje tu keki ya mtoto wangu, nionje tu, nionje, lakini haikufikii. Naona mama mwingine anakuwa keki kubwa, huyu ni mpishi, alipika mwenyewe keki tatu kubwa, ya bibi yake, ya mama mwenye amemzaa na mama ya bibi. Unachungulia keki hivi ile imeandikwa, unaona? Unapeleka mkono hivi, nilipata tu unga nikaonja, nikasema Mungu, ni keki ya mtoto wangu, acha nikule. Unavumilia vitu kama hizo. Utavumilia tu zikipita. Azee mtoto akuita Esther, akuletee mtoto unyoe, lakini alikunyima keki. Sawa? Akuletee mtoto umbariki, lakini hakukuita keki. Alikunyima keki. Sasa uokovu ni safari. Ule bwana wako akuache, saa mali umuite, mwambie mali iko hapa. Ni kuvumilia. Kuachwa si waliwachwa, watu wengine waliwachwa kitambo. Wewe unafuata wale waliwa. Ujane si wewe mjane. Wajane ni wengi. Ukipiga kengele hivi hata ule unafikiria ni mzuri, ana mume alienda safari ni mjane. Kwa hivyo usibebe maisha yako ikawa mzigo kwako.
Utaumia bure, utaenda jehanamu bure ukibeba maisha yako. Ona watoto 12 ni wabebe, baba yao ameenda, mimi mwenyewe sina baba, sina mama. Umeona? Sina mahali naanzia. Na huyu mzee akienda, aliwacha binti wawili mapacha wanafanya mtihani wa form 4. Lakini Mungu alisaidia wakafaulu, wakachukuliwa na serikali. Sasa ni wakubwa wanafanya kazi. Sasa ukibeba mwanadamu mizigo, shida zako ukizibeba kama mzigo utafariki. Unaziacha unasonga mbele. Uache shida, songa mbele, omba Mungu, mwambie Mungu nisaidie, ingine siwezi. Kwa hivyo wokovu iko namna hiyo. Sasa nataka niwafunze kuhusu utakatifu. Najifunza tu kuhusu utakatifu. Hivi vitabu ni vikubwa sana kusoma, tutasoma moja. Sijui, sitaki mvisome kwa sababu vina maneno mengi. Nataka nikufunze kuhusu hizo vitabu. Niko tu hapo, ukipata nafasi utasoma. Lakini nataka kueleza vile maombi vile Yesu alinifunza. Sawa? Kama singetubu kwangu kungetokea waizi. Kama singetubu kwangu kulikuwa na wale watoto wa mtaani. Hiyo bado ni laana, si ndio? Lakini Mungu aliniambia wakati ulizaliwa, mganga ndiye aliongea kwenu. Kama si mganga haungetupwa nje. Kwa hivyo mganga alipozaliwa tuzaliwa watoto wawili. Mimi wa kike na mwingine wa kiume. Lakini mama yetu akitunyonyesha anapata maumivu. Sasa wakamuita mganga, mganga akasema hiki kitoto kisichana hiki akistahili kunyonyeshwa na mama yake, ni kitoto kibaya. Sasa mganga akasema hivi, awawe mganga niue. Lakini mganga tena akasema wacha mama yake mwenyewe amuue, apate laana ya mtoto wake. Na kwa sababu mama angenifinya aniue, alinibeba kama simuone mama, simdharau, sababu alinizaa. Akanipeleka kwenye wanaweka taka. Mtoto wa siku ngapi?
Jalalani.
Sijui.
Tunasema jalalani.
Kwenye taka pipa. Ehe. Simdharau yule mama kwa sababu hivyo ndio mganga alisema. Na vile mganga alisema yule mama akanyonyesha ule mtoto mwanaume na akapata ama. Sasa nimetoka kizazi ambaye mganga anasema ndio mambo ifanyike. Sijui wewe umetoka wapi. Sasa Mungu kaniambia kile kizazi umetoka ndani mpaka utubu kwa sababu ya babu zako, mpaka utubu kwa sababu ya baba yako, ndio uweze kusimama kwangu kwa uaminifu mpaka ujikane kile kizazi umetoka ndani. Nikamwambia Bwana Yesu, nitajikana namna gani? Hiyo Walawi 4 naongea kuhusu sadaka za dhambi. Mungu anamwambia Musa, ambie Waisraeli zile dhambi walitenda na sasa wakajua ni dhambi. Dhambi ina gharama. Mtu asikwambie Yesu Kristo alikuwa msalabani, lakini dhambi utagharamia. Kwa sababu ulikuwa mtoto wa mchawi. Babu yako aliroga, babu yako aliua, ulikuwa mtoto wa mganga, mama yako alikuwa mtoto wa mchawi. Ile damu, umeona mtoto akiwa mdogo kitofu inakuja. Umeona ile damu ya kitofu? Ile kitofu ikikauka, imekauka na uchawi, imekauka na laana. Vitu vyote wazazi walifanya viko kwa ile kitofu. Sasa kama utakubali kutoka kwenye damu na ukane ukoo umetoka ndani, hata wokovu hauta. Ndio maana pastor na ubiri unasahau. Mtoto wa mchawi hawezi kusimama ubiri. Mtoto wa mchawi, nimekuwa mchungaji, nimekuwa na mchungaji ambaye babu yake alikuwa mganga. Anasema hakuona huyo babu yake. Lakini akija tu kanisani, kuna kanisa ukiingia, una kazi yako, una watoto wako, watoto wanaanza kufariki. Kazi inaisha. Maisha inabadilika. Wewe si mbaya, ile kanisa umekuja ule mchungaji inasema kuhusu makuhani mpaka watoe sadaka za dhambi. Ile kanisa umekuja, huyu mchungaji ukikuja na gari anakuroga. Yuko hapa lakini anaroga. Na anahubiri na anakuroga. Yuko hapa lakini anaua watoto wako. Sasa kuna kanisa unaweza ingia, mchungaji hajatoa dhabihu, hajatubu, hajajitoa kwenye laana, hajatoka kwa ile damu ya babu yake ya uchawi. Ule mchungaji ni mchawi vizuri. Ukikuja na gari inakwama kanisani. Umeshaona gari imekwama kanisani, imeozea kanisani. Alisema na magari 8 kwa kanisa yake. Mshirika akikuja na gari inakwama. Ila ule mchungaji akitumika hajui. Ule Mchungaji akitumika hajui. Yeye akikuelewa mkono anakubariki, kumbe anakupatia uchawi. Sasa watu wote akaniambia kazi zimeisha kanisa. Hakuniambia kazi imeisha. Aliniambia mchungaji, kwangu kuna matatizo ya kila mshirika. Tulipoanza kuomba na yeye kutubu kwenye damu, nikamwambia mchungaji, unajua babu yako alikuwa mganga na bibi yako alikuwa mchawi. Sasa huwezi kusimamisha kanisa, anakuvuta. Sasa mpaka utoke kwenye damu, umezaliwa ndani damu ya kitofu hii, mpaka ukomboe. Nilijikomboa mimi na kufunza vile Yesu alinifunza. Ukishamaliza kutoka kwenye laana ya wazazi, laana ya mababu, laana ya mabibi, ukane mashangazi yako, ukane wajomba. Komboa kitofu, ishika kitofu, isugue. Hii damu ilikauka na kitofu, kitofu ikatike kwenye ile damu ya kizazi. Ukishatoka hapo, kuja dhambi zako wewe mwenyewe. Mimi nimekuwa mtoto mwizi, mtoto mtukutu, mtoto mnyang'anyaji, si ndio? Nilitubu yote. Sasa zile tunakuliwa na mambo gani? Tutaomba, tutaimba, lakini uchawi wa babu yetu bado sisi tunaroga tuko kanisa. Tunaroga, nafikiri unaimba ibada ya Mungu lakini sifa unapeleka pale pengine. Ndio unakuta mtu kanisani ile michezo anacheza na anaimbia Mungu. Unajua si sifa zote zinamtukuza Mungu. Unaweza ona mwimbaji anaimba lakini vile anaimba ule ni mashetani inaimba ndani yake. Kwa sababu Mungu hatumchezei kama tuko na kichaa. Tunamchezea Mungu kwa utaratibu. Lakini unakuta ule mwimbaji anaimba na mwili yote na kichwa yote na nywele yote, yule anamtukuza shetani, ni mtoto wa mganga. Ile uganga inamdanganya, anataka kumsifu Mungu lakini vile anatumika hajui. Yeye anaona ile dance anamdansia Mungu, anamdansia Mungu, kumbe anadansia babu yake aliyefariki. Yuko kwenye maagano. Nataka muangalie waimbaji wengi vile dance wana dance. Mapepo ndio yanacheza vile wengine wanacheza. Yeye kabisa ndani yake anasema anamtukuza Mungu, lakini ndani ile dance ana dance ni mapepo yana dance ndani yake. Yule babu yake alikuwa mchawi, hajamwachilia, yuko kanisani. Sio sifa zote zinamtukuza Mungu. Sasa kuna kujikana kutoka chini. Unakana yule Adam na Eve. Sisi tumetoka zao wa Adam na Eve, uzao wa Abrahamu. Unakana yule Adam na Eve, mtu muongo, mtu ambaye alimuasi Mungu, mtu ambaye ni mdanganyifu, mtu ambaye hakuridhika. Unamkana Adam. Sababu ile maneno Mungu aliongea kwa Adam ya kwamba utafanya kazi kwa jasho ndio ukule, wanaume wanakufia barabarani. Anachimba choo inamfunika. Anajenga jumba inamfunika. Ni dereva kwenye gari anakufia kwenye steering. Ile maneno Mungu alizungumza kwa Adam bado inafanya kazi. Sasa mpaka utoke kwenye hiyo kizazi ndio Mungu akusaidie. Mpaka ukane Adam. Ukuje ukane Kaini, kwa sababu Mungu alilaani kile kizazi. Wakati Adam alimkosea Mungu na Eve, Mungu alilaani Adam na akalaani Eve. Mungu alimwambia aje Adam, utakula kwa jasho, si ndio? Kuna mume anaweka chakula kwa meza urahisi. Leo kuna kazi, leo kuna kazi. Wengine unasikia wamefariki. Akamwambia aje Eve, Mungu, utazaa kwa uchungu. Sisi tunabeba mimba, tunazaa kwa uchungu sana. Saa leba ninaweza kutukana wewe, naweza kupigwa kusoka karibu na mimi. Hiyo ni maneno Mungu alizungumza kwa Eve, haijatoka. Wewe mwenyewe ndio utaitoa. Na kwa sababu Mungu alilaani kile kizazi, alimtumia Abel, alimtumia Kaini kuua Abel. Kabaki nani? Kaini kwa ile kizazi, si ndio? Sasa tembea vizuri, uende huko mjini Dar es Salaam town, unakutana na yule binti alikuwa kwa hawana school fees. Anakuambia nimetoka Mariakani na mume wangu, hiyo ni gari yangu. Wewe utahisi aje? Anakuambia lakini unaanguka. Ni wewe umetoka Mariakani, ile ni gari yako. Akikupa namba unasema huyu mpaka nimuue. Kwa nini muue? Sababu wewe ni Kaini. Ile kizazi cha Kaini, ukane Kaini. Roho mbaya, roho ya chuki, roho ya wivu. Huyo mpaka ukane na uitolee sadaka. Hivyo ndio Mungu aliniambia ukishatoka hapo kuja babu yako. Kaini ndio babu yako sasa, mtu mchawi, mtu muuaji. Unasikia mtu akifariki Kenya, mtu mkubwa anaanza kwa nyumba yake. Utakuta mtoto wake ndiye amemfanya amemuua ama bibi yake. Kwa hivyo ukitoka hiyo kizazi unakomboa kitofu. Unakuja dhambi zako, unatoa sadaka. Ukifika kwa kitofu unatoa sadaka ya dhambi. Iko hiyo Walawi 4, Walawi 5. Umepona sasa kwenye laana za kizazi. Utakuwa umepona kwenye laana za kizazi. Sasa kuja ile dhambi za utoto. Mimi nimesema nimekuwa mtoto mwizi, si ndio?
Mimi nasemanga, lakini wewe huwezi sema yako. Nimekuwa mtoto mwizi, nimekuwa mtoto mnyang'anyi, nimekuwa mtoto mbaya. Nikishamaliza nakuja dhambi za usichana. Usichana wangu mtoto mbaya, mtoto mwizi. Dhambi za umama nimepigana. Nikimaliza natoa sadaka. Hii ni sadaka ya dhambi zile nimetenda mwenyewe. Hakuna wokovu ati leo umeokoka dhambi wachilia. Hakuna wokovu kama hiyo. Hakuna, tunadanganywa bure. Kwa sababu ukifa saa hizi utakuta mbele yako kama TV. Yesu alinionyesha unakaa, unafika unakaa. Hiyo ni TV. Vile ile mwaka ulizaliwa hata mama yako hajui. Unaona vile ulizaliwa, vile ulifanywa yote mpaka mahali ulifika kwa kufa. Kwa hivyo hakuna dhambi utasemewa hata moja. Lakini una nafasi ya kutubu. Hiyo ni Walawi 4, Walawi 5. Kila dhambi utatubu na sadaka. Hizi sadaka ziko mara ngapi? Mara 4. Ziko Walawi 5 sadaka za dhambi. Hii sadaka inalingana na uwezo wako. Kuna sadaka ya unga, sawa. Kuna sadaka ya wanasema njiwe. Kuna sadaka ya kondoo, kuna sadaka ya ng'ombe. Sisemi utubu na ng'ombe. Kama unaweza sadaka ya unga, toa unga. Sema Mungu, nimetubu dhambi zangu, hii ni sadaka yangu ya dhambi. Upatane na Mungu kutoka kwa kizazi. Sadaka ni mara ngapi? Sadaka ni mara 4. Kuna sadaka ya ng'ombe, kuna sadaka ya ndama, kondoo, kuna sadaka ya jiwe na kuna sadaka ya unga, jiwa. Hizi sadaka unabeba sadaka mara ngapi? Sadaka ya kukomboa kitofu kule umetoa, ndio wivu isikufate, uchawi isikufate, ile babu yako alifanya, zile dhambi wazazi wako walifanya isikufuate. Hiyo ni laana, kwa sababu laana huletwa na Mungu, sawa? Na Adamu alishakosa, ndio maana unapata leba ya uchungu ndio unazaa. Sasa hiyo dhambi za Adamu uko nazo. Ukishakomboa kitofu, dhambi yako tubu, ya utoto, ya usichana, ya umama tubu. Tena toa sadaka. Mwisho ni Mwanzo 15. Mtu anisomee Mwanzo 15. Nawapatia homework, bado niko tu hapa. Nawapatia homework. Utajisomea mwenyewe na kueleza tu. Mwanzo 15 mtu asome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi likinena, usiogope Abramu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abramu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abramu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Ee Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abramu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abramu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abramu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abramu akasema, Uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirigashi na Myebusi na Myebusi.
Amina. Fika hapo. Mungu akubariki. Hiyo ni Abraham. Ukitoka kwenye agano, agano ya mababu, agano ya kizazi, umetoka ndani, huwezi ishi bila agano na Mungu. Sasa mwisho ukimaliza hii maombi, mwisho umetubu dhambi zako, umetoa sadaka yako ya dhambi zile umetenda. Hii ni maombi ya ngapi? Unaweka agano na Mungu. Ukitoka kwenye agano mpaka uweke agano na Mungu. Na kwa nini Mungu sasa anaweka agano na Abraham? Mungu alimwahidi Abraham, nitakubariki, nitakupa mali mingi. Mungu akampa Abraham mali, lakini Abraham hana mtoto wa kurithi hiyo mali. Sasa Mungu anamwambia Abraham, utanipa nini Bwana, ila mimi sina mtoto wa kurithi mali yangu, mjakazi wangu atarithi mali yangu. Lakini Mungu anamwambia Abraham, hapana, mtu atarithi mali yako yule ametoka kwenye kiuno chako. Basi Mungu anamwambia Abraham, niletee zawadi. Hii ni agano na Mungu. Tumetoka kwenye ukoo, tumetubu dhambi zetu. Hii ni maombi ya mwisho ya tatu. Unaweka agano na Mungu. Unatafuta zawadi, inaitwa zawadi na Mungu. Ni vitu vingi sana Mungu amekubariki. Mungu amesema utamuimbia, amesema atabariki kizazi chako, amesema atakuinua. Hausongi kwa sababu hujamletea Mungu zawadi. Ukiletea Mungu zawadi, alafu Mungu aweke agano na wewe, agano la milele, agano la uzima.
Rafiki yako akilala unamuinua, hapo na raha sana.
Hii ni maombi ya ngapi? Ya tatu. Unamalizia maombi, unaweka agano, unaleta zawadi mbele ya Mungu. Unasema Mungu, nimekuletea zawadi kwa sababu ya agano. Umeniahidi hivi na hivi, Mungu sijaviona. Sasa ukiweka agano na Mungu, Mungu anamwambia Abraham maneno ya baraka, utakufa hata na amani. Ni baraka nyingi Mungu ametuahidi tutapata, lakini hatujazipata kwa sababu hatujatoka kwenye kizao. Abraham bado alikuwa na laana ya kupata mtoto, lakini wakati anamuuliza Mungu, nitafanya nini Mungu kwa sababu sina mtoto, mjakazi wangu atarithi mali yangu. Mungu akamwambia Abraham, hapana, yule atarithi mali yule ametoka kwenye kiuno chako. Basi Mungu anamwambia Abraham, niletee zawadi. Wakati Abraham aliletea Mungu zawadi, Mungu anaweka na agano Abraham la uzima la milele. Ndio maana wana Israeli walipokuwa wanateseka Misri, Mungu aliangalia agano aliyoweka na Abrahamu. Ukitoka kwenye agano la kiuchawi, agano la damu, mpaka usimamisha agano na Mungu. Mchungaji, ningeomba unisomee agano yangu. Sijui soma hiyo yako ama yangu. Na kufunza kuhusu agano ni maombi ya mwisho.
Nataka uone ambavyo yeye ameweka na amekuwa namna ya kuandika. Anasema hivi, Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu, mimi Esther Ananyiru naweka agano na wewe, Mungu wa agano la milele, agano la uzima, na watu wangu na watu wako.
Wangu ni watu.
Watu wangu ni watu wako, na wewe ni Mungu wetu. Katika kizazi changu mimi Esther hakutakuwa na mwabudu shetani wala mchawi mganga. Mimi sitakufa na ajali wala kulogwa na wachawi wala kuliwa na mtu. Na kizazi changu mimi Esther na watoto wangu ni watumishi wako. Mungu Mwenyezi, uwabariki watoto wangu. Kwangu hakutakuwa na Freemason, hakuna mwenye atamwaga damu ya mwingine, hakuna mwenye ataendea mwingine kwa Illuminati, kwa wachawi, hakuna mauti kwangu, hakuna mwabudu shetani. Mungu, niondolee vita kwangu, unishindie yote, unipe uzima na watoto, uwaondoe vita na watoto, uondoe vita pia kwa watoto wenye atalaani, mwenye atanilaani umlaani, mwenye atanibariki umbariki, na adui zangu wawe adui zako. Naomba ulinzi kwangu na watoto wangu, uniondolee laana na watoto wangu katika jina la Yesu, amen.
Amen. Hiyo ni agano. Sasa huyo ni Abraham na Mungu. Sasa zile unaleta zawadi yako mbele ya Mwenyezi Mungu, unaandika agano. Ukijenga nyumba si mpaka uweke fence.
Sasa agano na Mungu inakusaidia. Agano umeweka ukuta. Saa zile shetani anakuja, anakuta ukuta. Huwezi jenga nyumba na uache bila kuweka nini? Fence. Sababu upepo ikikuja itaitingi. Sasa hivyo ndio Mungu aliniambia ya kwamba nikitaka kutembea na yeye, kwa sababu nimetoka kizazi mchawi ndiye anaongea. Ndio ile uchawi ya babu yangu isinifuate wala ya baba yangu wala vile vitu wazazi wangu walikuwa wanafanya, mpaka niweke agano na Mungu. Kwa hivyo nikitoka kwenye agano ya dunia ya mababu na mabibi, nikitubu dhambi zangu, niweke agano na Mungu. Unaandika ile maneno unataka wewe na Mungu. Mimi nimesema wewe ni Mungu wangu, nitakuabudu, sitaabudu miungu zingine. Watu wangu ni watu wako na mimi ni Mungu wako. Atakayenilaani Mungu mlaani, atakayenibariki Mungu mbariki. Na hii maneno hata aliambia Abraham. Sasa agano yangu inanifanya na nguvu. Saa zile hata kuzimu inainuka haiwezi kunipata, inakuta agano la Mungu. Sasa agano ni mzuri kuweka na Mungu, kwa sababu kutoka kwenye agano mpaka usimame, na hivyo ndio Mungu yuko. Mungu mpaka uweke agano na Mungu, agano itakusimamia. Kwangu hakuna mchawi. Sasa hivi watoto wanashindwa kusoma, wanaenda kidogo, wanaenda kwa Freemason. Mtoto anakuletea gari kubwa, anakubwaga damu. Ukishasema kwangu hakuna mwabudu shetani, umeweka agano, Mungu amesikia. Kwangu hakuna mtu ataenda Freemason, hakuna damu itamwagika sababu mtu apate mali. Umeweka agano na Mungu, na hakika hakuna. Niulize, ukisafiri unajua sitakufia barabarani, nimeshaweka agano. Kwangu hakuna mchawi atakuja. Kwangu si hakuna mwabudu shetani. Sasa hizi hata rafiki yako anakutoa Illuminati damu. Sasa ukiweka agano, hata mtu akipeleka jina yako kwa Freemason anafukuzwa. Sasa ukitoka kwenye agano, Mungu alisema uweke agano na yeye. Hii ni maombi ya ngapi? Ya tatu. Sasa hii maombi tutaiomba, sitaomba leo. Tutaiomba ile Jumapili ile ingi. Nataka tuiombe tu pamoja. Wewe kuja na sadaka yako, hata kama ni ya unga. Nimesema sadaka kuna ya unga, si ng'ombe, kama utaweza sadaka, lakini sadaka unapanga mara ngapi? Kuna ya kitofu, kuna dhambi zako zile umetenda. Ninakuambia dhambi zako kwa sababu tumetenda maneno hapo tupo, lakini tumeokoka, tumeambiwa na mchungaji tunaenda mbinguni. Hakuna. Umetoa mimba ukiwa msichana, ulienda kutembelea boyfriend, ulimwambia ninakupenda. Hii maneno tunaona ni madogo madogo, ndio makubwa inatumiza. Unashindwa kukaa na ndoa kwa sababu ulishamwambia boyfriend nakupenda, ule wa kwanza, sitakuacha, kifo itatuacha, ushamwacha. Ile ni agano uliweka ule. Yule anateseka na wewe unateseka. Unasema hii ndoa niliolewa ni ndoa aina gani? Wewe mwenyewe uliweka maagano kule ulitoka. Ulienda ukazaa, kuzaa nje sio mbaya, lakini yule mtoto ulimzaa kwa usharati. Kama ni sheria Mungu, huyo mtoto astahili kuwa na wengine. Umeona Yusufu? Umeona yule wa Isaac, wa Abraham alizaliwa. Kabla Isaac azaliwe, Mungu alisema yule mtoto muondoe kwa nyumba. Muondoe kwa boma, kwa sababu kuna mtoto hadi anazaliwa. Hivyo vyote tumefanya mabibi, tumefanya wasichana, tumefanya vijana. Lakini sasa tunaenda mbinguni. Unajua Yesu akitokea tu pale kwa mlango, kuna wengi watasema ngoja kidogo. Kweli? Ngoja kidogo Yesu. Sijakuwa tayari kwa sababu tumefanya dhambi lakini tumenyamaa. Sasa tumevaa magauni mazuri kweli. Yesu akikuja, si tunaenda. Hakuna. Kila dhambi ulifanya itaandikwa mbele, hata kama wewe ni kuhani. Pale kwa kitabu kuna mpaka kuhani wanatoa sadaka za dhambi. Mtu asikudanganye ati uliokoka hata safari mpya mpaka utoke chini. Nilizinzi Mungu. Mwambie ule boyfriend ya kwanza tulienda boyfriend nikamtembelea Mungu. Nilimwambia hivi nakupenda, sitakuacha na kuzalia. Hukuzaa pale. Ukawachana, ukaenda mahali pengine ukazaa. Wale watoto ni ahadi wa huu. Sasa futa maneno mengine, futa. Futa na weke kwa maisha yako agano mzuri. Simamisha agano la ukweli sasa. Utembee kwa ukweli. Nilifanya Mungu nisamee. Nilisema na James hivi nampenda, nitamzalia baba ya watoto wangu, sikuzaa. Nilitoka. Ukaenda mahali sasa nimeona Peter, Peter ndio baba ya watoto wangu. Na kule ulishaweka ahadi. Zile dhambi tunaona ni ndogo ndogo, hizo ndio ziko jehanamu. Kwa hivyo nikikwambia utoke chini dhambi za utoto, jipeleleze vizuri dhambi za usichana. Nikiwa msichana nilifanya ni boyfriend wangu wa kwanza alikuwa nani? Nani alinichumbia ya kwanza? Akakuja akasema nitakupenda na kupenda. Nani alinichumbia? Na tuliongea maneno gani? Futa ile maneno. Kama si mume wako futa.
Yale maneno yatakustaki, utakuwa na ndoa 10 mbele ya Mungu. Kule umeweka agano, huku umekuja umeweka agano. Sawa? Ndio maana unapata bwana mzuri lakini kukaa unashindwa kwa sababu ulishaweka agano kule kwa kwanza, kwa pili umeweka, unapenda watu wangapi? Wote utasimama mbele yako vile uliwapenda. Ile maneno ulizungumza yako. Lakini saa zile wewe ni mzima unaweza futa. Kwa Mungu kuna msamaha. Sema nilifanya na fulani dhambi, nisamee Mungu. Niliongea ni baba ya watoto wangu, niliongea kama mwanadamu. Mwambie Mungu mimi ni mpumbavu, niliongea na akili ya upumbavu, nisamee. Nisamee Mungu, nisamee. Watoto wangu ni wa baba fulani, si wa ule. Waagano tumeweka tukiwa wasichana, inatusumbua mabibi. Unakuta mtoto kwa nyumba hawezi kutulia. Ulishamwekea agano, baba yake ni Petro huko, hapo naishi na John. Unaona? Sasa tujipeleleze, tujipeleleze. Na hii message ilikuwa inaenda mbali sana, lakini Mungu amesema iwapate. Kwa hivyo Yesu akikuja hakuna dhambi nusu na hakuna kusema nimeokoka kwa barabara ninaenda. Hiyo wokovu mchungaji asikudanganye. Mimi nilitoka chini. Nilitubu yote. Akaniambia kwa nini uliolewa bila kutolewa mahari? Kwa nini yule mwanaume alikutoa nguo bure hivyo? Sijui Mungu. Yeye ndiye alinifundisha watu wanatoa nguo. Nisamee Mungu. Sasa kuna zingine uliambiwa wewe mwambie Mungu nisamee, alafu usitolee sadaka ya dhambi upatane na Mungu. Hiyo haina mkato. Nimekuwa na mchungaji yuko Mariakani, kanisa ni ngapi? Alisemanga nimtaje jina mahali naenda, lakini sitaki kumtaja. Akaniambia mimi nimekuona sijui Promoter TV Mkenya. Nisaidie, mimi ni tajiri sana, nina makanisa matatu lakini sina mtoto kwenye ndoa yangu. Nilioa bibi mdogo mzungu, malikia mwenyewe mzuri msichana. Kaanza kuomba. Dhambi za ujana. Alikuwa anafanya kliniki. Kliniki ile daktari alikuwa anatoa watoto kwa tumbo. Ukienda pale hutaki kumzaa unamtoa. Yule kaka alikuwa anafanya pale. Yeye angaletea watoto wa shule alale nao kwao awapelekee daktari. Aliniambia watoto wametoa watoto zaidi ya elfu ngapi. Lakini yule mchungaji sasa alipopata scholarship akaenda Amerika, ni mchungaji aliokoka, anasema nilioa binti hata hajaguswa na mtu. Unaona? Lakini huko alikuwa anafanya nini? Sasa anatafuta mtoto. Alisema washirika wakikuja kanisa wakibeba tu mimba inamwagika. Kesi ile kwa pale ni mimba kumwagika, mshirika amemwagika mimba, bibi yangu amemwaga mimba. Huyu ni mchungaji ulienda kwa kanisa yake. Wachungaji pia tutapata laana kwa makanisa zile tunaingia tu. Ombea hata ule mchungaji kwa sababu unaona ni mchungaji. Wazungu wametokwa na mimba wengi sana. Alisema ni mtu wa 10 na ngapi? 12. Sasa saizi alitutubu. Sasa tunatarajia mtoto hii mwezi tarehe 10 na lakini anasema nilifunga, nikaomba makanisa 10 tukafunga. Utafunga? Utaniita nitoke Kenya, tutafunga tu hapa. Lakini kama hujajua chanzo, kwa nini ulifanya nini na kwa nini unateseka kwa sababu hiyo dhambi, hautapona. Sasa alitubu na akatoa sadaka, hata ni ya unga, nikamwambia unga toa, naweka agano na Mungu nitalea watoto, tunatarajia mtoto mwanaume. Kwa hivyo kuna vitu tumefanya, lakini mchungaji alikwambia safari wachia hapo. Zile ulifanya wachana na hakuna mama yangu, itiko tu mbele yako. Utatoa hesabu kila neno. Wale watoto wako una baba watatu, ule ulichumbiwa na wa kwanza, wa pili umezaa na watatu. Wale watoto ni wa bwana wa kwanza. Huko nitakuzalia na kupenda, wewe ni baba ya watoto wangu, tutazaa watoto 5. Huko umezaa 5 ni wa wenyewe. Wale watoto wanaigi mfano ya huko kwa sababu si wa hapa. Huyu John analea watoto ambao si wake. John anahangaika tu, hawataki kwenda shule, hawasikii, ni watukutu. Ule mume alikuwa mtukutu, uliweka naye agano. Watoto kadhaa ni wake wa maagano huko, si wa John. Huyu John ni pastor, ndio unakuta kwa pastor kuna shida. Sasa tumeweka maagano mengi sana, tumebeba, tumezaa watoto wale tuko nao sio mabwana zetu, na huko ile agano ya kwanza, ile mapenzi ya kwanza. Unajua inakuwa mapenzi ni mzuri, umenionyesha vile dunia iko na mimi nakuonesha. Nitakupa hata ile ghorofa si yangu, nitakupa gari sio yangu.
Nakwambia ile mtaani yote ni yako. Kariakoo yote ni yako, si ndio? Ila una hata baskili Kariakoo. Huko ndio uliacha maagano huko. Watoto wako wanaishi mateso kwa sababu ile agano ya kwanza. Hawasomi, ni watukutu, wanakusumbua, hawasikii. Kwa sababu John alikuwa msumbufu. Toa watoto kwenye maagano, jikomboe ile maagano uliweka, futa. Mwambie Mungu, nilisema leo simpendi. Ninakataa ile maneno nilisema, Mungu nafuta. Kwa jina la Yesu nafuta. Nisamehe Mungu, niliweka agano. Badilisha maneno. Na watoto watasimama. Kwanza sisi tunasema Wakenya wanawake. Mwanamke Kenya anasema muogope. Ukiona amekaa chini anakuambia ninakupenda, anataka kukuua. Ukisikia tu anakupenda sana, hiyo mali iko. Kwa hivyo hiyo ni maombi ya ngapi? Ya kwanza tumesema ni ya kutoka kwenye laana. Ile tumezaliwa ndani, mababu zetu, mashangazi. Usiishi maisha shangazi aliishi. Usiishi maisha mjomba wako aliishi. Usiishi maisha ya kudhulumiwa vile mama yako aliishi. Tutoke tukomboe kitovu. Hii ni sadaka ya kwanza. Ya pili ni dhambi zako wewe mwenyewe. Kaa chini na ujiulize, nikiwa msichana huyu nilikampenda, nikapenda huyu. Tunaolewanga hata tumependana, tumependa wanaume 10. Mwanaume mwanamke unajua anaweza weka hata wanaume 5. Na mwanaume hata asijue. Anaweza wapanga tu. Yote tulipanga tukiwa wasichana, si ndio? Tulipanga, si hata tu kupanga. Leo natembelea ule Monday nampenda. Wednesday Saturday ule mwingine akiniuliza anasema mamangu akaumwa ningeenda kwake. Sasa yote tulifanya, lakini kuna msamaha na kuna msamaha. Tufungue watoto wetu mahali tuliweka kwenye maagano. Hapo tumebeba watoto wa Petro, huko John ni watoto wake. Kwa hivyo tujichunguze na agano. Ukiambia mtu nakupenda, hiyo ni agano. Sitakuacha, nitakufa unizike, hiyo ni agano. Lakini hatukutimiza, alikuwa mwanadamu, ukaona tabia zake ukasonga, wewe ni msichana. Kwa hivyo vitu vingi sana tunataka tutubu kwa maisha yetu. Ndio maana nimewapatia tu homework. Hiyo ni hiyo ni safari ya mbingu. Tuache kuvaa tu magauni, lakini agano tumeweka mingi hatujatoa. Mpaka tufute ile maagano. Muite. Yule boyfriend wa kwanza muite jina, niliweka na agano na huyu Mungu. Anaitwa fulani. Nikamwambia maneno yote Mungu atakumbusha. Lakini haikutimia. Mungu, nilikuwa mwanadamu, nisamehe. Nimekuja kwa wapili, nimeweka agano, Mungu niliweka agano, nampenda, sitakuacha. Lakini alikuwa mbaya, nikasonga. Mwanamke unajua anasonganga. Na wanawake wanasemanga tuzoe, kwa Mungu utazoeka. Ukishika Mungu itabidi uzoeke. Kwa hivyo hiyo ni maombi ya tatu. Ile Jumapili ya chini tutaomba. Wewe tafuta sadaka zako, na kama utaanza kutubu, kwa sababu kutubu si siku moja, itakusaidia kupeleleza vile uliishi na wazazi, uliwakosea, walikulaani. Mwambie Mungu, niliishi na mzazi wangu, nilikuwa msichana mbaya, nikituma dukani siendi, mimi ni mkora mkora, mama yangu alizungumza jambo fulani, unajua Mungu nisamee, nisamee, mzazi wangu alizungumza hivi, nisamee. Sasa utapona, kwa sababu tumejifunga kwa maisha yetu na maneno ambayo tulizungumza. Tumelea watoto lakini sio huyo mume. Ushajua hivyo, Mungu alinishangaza sana kuniambia tunalea watoto ambao sio wetu. Ni wangu mama, lakini yule mume analea tu, si wake. Unakuta mtoto ni mwizi, baba si mwizi. Wanaangalia familia wanasema, mbona kwa kina mchungaji kuko hivi? Sasa wewe hujui ulifanya nini. Mungu anasema kule uliweka maagano, nitakuzalia mume wangu, baba ya watoto wangu, nakupenda, sitakuacha huko huko. Hao watoto ni wako. Fungua maisha yako, wafungue maisha ya watoto wako. Na tumeanza safari mpya leo ya kwenda mbinguni. Ndio kama utafunga kilemba, unajua ukikufa tu saa hizi, malaika anakujanga, ni wawili malaika. Kuna ule wa muhuri wa mauti, huyo ni maiti tu, malaika wa mauti. Akisha kupiga kuna kuja malaika na astahili akwambie kule unaenda, wewe ni wa Mungu. Shetani naye amesimama hapa anataka vitu vyake. Zile agano uliweka zote, ile maneno ulizungumza yote, ile ulifanya yote ni ya shetani. Sasa wewe ni wa Mungu ndio, lakini sasa unaenda wapi?
Kwa hivyo tubadilike vile tunaishi. Ni siri kubwa sana Mungu aliniambia. Hiyo ni siri hata ungejua. Ni siri kubwa sana. Ule mchungaji Mungu alimwambia siri kubwa sana ya kwamba alikuwa anafanya clinic akitoa watu watoto kwa tumbo akitupa. Leo hii ameoa mzungu, mtoto msichana sana, hakuna watoto. Kwa hivyo tuna siri ndani yetu ambayo tumetenda lakini hatuzisemi. Kuna uzinzi tumefanya lakini hatusemi. Sasa sisi ni watakatifu, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, mchungaji, tunadanganya na mchungaji asikudanganye. Ati umeokoka juu unaenda. Kila hesabu matendo yako yote utahesabiwa tangu kuzaliwa. Na watoto wenyewe wacha wakae kwa wenyewe. Ondoa watoto wako kule uliweka maagano. Ile maagano mtaje jina. Taja yule baba jina ukiwa msichana, unajua mzee unamkumbuka. Hata kama alifariki mwambie nikaweka agano. Sikuzaa naye Mungu. Nikaondoka kwa sababu ya tabia zake. Nisamee Mungu. Nisamee. Hiyo uzinzi yote ndio unakuta watu wanasema ya kwamba ikifika usiku kuna mapepo yananifanya kama mke, kama mume. Hakuna hiyo ni uzinzi ulifanya. Zinakuja zinazaana. Yule John anakuja anazaana na anakuja na wengine. Si ulishaweka ahadi naye? Si uliweka agano na mpenda John? John ashafariki. Lakini wewe si mume wake mliweka agano. John akitazama lile agano na kukujia na wenzake 10. Unasema nimerogwa, mapepo yananifanya mke. Ni ile uzinzi ulifanya. Hiyo uzinzi vua. Ukishatupa vua vazi la uzinzi, tupa. Tupa kabisa mavazi ya uzinzi. Nilipendana John, nilivaa nguo fulani na vua na tupa vazi la uzinzi. Hiyo hakuna kusema umerogwa, mapepo yanakufanya kama mke. Ni kule ulitoka. Nakupenda, sitakuacha, ni wewe tu. Ameshakufa, anakuja na wenzake. Na uliweka agano. Sasa huko hapa ni mume watano au ni maboyfriend 5, wakikuja wanakuja 50. Ukiamka asubuhi umefanywa mapenzi mpaka umechoka. Ni agano mwenyewe uliweka. Toa ile agano uliweka, futa na weke agano mpya, na utakaze mwili wako kwa damu ya Yesu, na useme mimi Mungu ni wako. Sasa mume wangu ni Josea peke yake, namwambia sema sina mwingine, Mungu naweka agano na mume wangu. Hautaona kitendo kama hicho. Sasa unasema wewe ni majini mahaba, sijui wewe mwenyewe kule ulitoka. Yesu alisema kule ulitoka. Hey, sasa mwambie Farao nimeokoka na sitarudi nyuma, naenda na sitarudi Misri, naenda Kana, na utubu dhambi zako na uvue mavazi ambayo ulivaa ukiwa mbinti, ukiwa mama, na utaanza safari mpya ya mbinguni. Uzinzi haiendi mbinguni. Mchungaji leo nakuombea, leo nikalala vizuri, kesho ile majini yakaja. Hakuna majini. Uliweka agano na nani? Kule uliweka agano kule, wale wanawake uliweka nao agano, wamekufa, wamekuja watano. Hutaki kumwona mke wako kwa nyumba, unaona tu wale walifariki. Ni kule ulitoka mpaka tutoke Misri. Mimi nakufunza vile Yesu alinifunza. Sikufunzi ni mwanadamu alinifunza. Na kufunza vile Yesu alinifunza. Sasa hakuna dhambi tulifanya hautagharamia. Utagharamia ndio upone. Na utatubu na ukikiri hiyo dhambi. Na ukumbuke boyfriend wako wa kwanza. Hata kama Mungu aende naye kimwili, lakini alikupenda, kupenda dada, wewe ni mrembo. Ameshaweka agano na wewe. Yule tu maneno alisema imekufunga, ukienda kwa huyu anakuwa anakufukuza. Ukienda kwa huyu anakuwa, kwa sababu ile agano uliwe. Toka kwenye maagano ya dunia. Tuliongea, tulisema, tulizaa, tulipendana, lakini sasa hauko. Haukunioa, hauko kwa maisha yangu. Toka kwa ile maneno yenye alikuzungumza nawe upone. Hii kama sivyo pastor ataomba achoke. Sema akifika tu siku ni mapepo, hakuna mapepo. Kule uliweka agano. Ulishaweka agano na mapepo. Na hujatoka ndani, ukaenda tena ukaweka agano mahali pengine. Kwa hivyo najua Mungu atatusaidia, na kama umesikia hii message najua utaifanyia kazi. Nataka uifanyie kazi. Nataka ushughulike na maisha yako, uponye watoto wako. Uponye familia yako, wale watoto wamesoma wasome. Kwa sababu uliwekea agano mahali pengine, ule baba hakusoma. Yule baba ni familia watu hawakusoma, ni wajinga. Ni familia ya uchawi. Ulisema wewe ni mume wangu, ukaambia mganga anakuzalia. Ukaambia mchawi anakuzalia. Au kuzalia mchawi, ukaweka mchawi na agano. Umekuja umezaa na watoto na Mkristo. Wale watoto unawabebesha mizigo ambayo sio yao.
Kwa hivyo tufungue maisha yetu, nafungue watoto wetu. Hakuna mtu alikuwa mtakatifu, hata mimi nilitubu mpaka nikaona aibu. Unajua ni mpaka nimefunika macho mbele ya Mungu. Saa ingine kitubu Mungu yuko hapo. Afadhali wewe hata kwambia, lakini mimi alikuwa ananiona. Sasa ilifika mahali nikafunika uso. Unajua ikifika mahali nilienda uchi Mungu, unafunika uso. Lakini ni baba yako utafanya nini? Yeye tu ndiye atakusamea. Kwa hivyo kuna mahali utatoka ukifanya vile nimekwambia. Kwa hivyo tutaandaa sadaka zetu. Na kama maombi inakuuma, ila agano uliweka, anza hata leo. Panga sadaka zako uanze. Ikifika Jumapili ile ingine umetubu, umetosha. Najua Mungu atakusaidia.
Amen.
Nafikiri tumeelewana vizuri.
Amen.
Kama hujanipata uniulize tena. Nani hajaelewa vizuri? Nimesema penye huko umezaa watoto, hao watoto si wa hapo. Ulishapendana na mwingine huko ukampa ahadi. Mwambie Mungu nimekuja kama niko uchi. Mimi ni uchi tu kabisa, si mwana mpotevu alikuja amevaa nguo zimeraruka. Mwambie Mungu niko uchi wa mnyama mbele yako. Lakini wewe ni baba yangu, nisamehe. Taja maneno ambayo ulifanya, taja maagano. Vile ulifanya sema. Na Mungu atakurehemu na Mungu atakusaidia. Hivyo ndio mimi nilifanya na Mungu amesaidia watoto wangu. Nimesomesha, singesoma. So wangeacha kusoma kwa sababu nimekula kwa pipa. Wangesoma, mimi sikuenda shule, lakini kwa sababu nilisema, Mungu sikusoma, nisamee. Nisamee Mungu. Nilikuwa mjinga, nisamee. Sasa watoto wamesoma. Na kama nilitoa watoto, sidhani kama nilikuwa na mume mwingine, labda kwa fikira, lakini niliishi nje. Sikujua mke anafanya nini, sikujua msichana anaweza pendwa na mwanaume, sababu nilikuwa tu uchi. Lakini niliambia Mungu kama nilifanya nisamee. Sawa? Watoto wako urudishe mahali huu. Na ile majini na kusumbua, nasema na hii ni watu uliweka agano nao wanakukujia kukufanya mwanamume mwanamke, hautaona tena ukitubu. Mungu atakusaidia. Kwa hivyo nimekufunza vile Yesu alinifunza. Sasa nimetaka sadaka, nimesema hata ya unga. Nimesema sadaka inalingana na uwezo wako. Lakini tunapanga sadaka mara ngapi? Ya kitofu, ya dhambi zako we mwenyewe na agano na Mungu. Sadaka isikuumize. Sadaka hata ya unga inakomboa. Kuna wana Israeli walikuwa hata maskini, hata kupata unga ilikuwa shida. Lakini Mungu alimwambia baka atafute unga kwa sababu ni dhambi. Hiyo sadaka ikuumize ukitafuta, na sadaka isiwe sababu hautaomba. Si unavaa unakula hata ya unga. Hata ukikuja na unga kilo moja, usibebe unga, sadaka ya unga kilo. Na useme Mungu, hii ni sadaka yangu ya dhambi kwa kuwa kitofu. Na hii ni yangu kwa sababu dhambi nimetenda. Na hii ni kidogo yangu ya jiwe, zawadi ya Mungu ikuwe juu kidogo, hata kama ni ya jiwe, si ndio? Lakini sadaka isiwe sababu usiombe. Tafadhali. Ninaacha upone vile mimi nilipona. Mimi sasa kwangu si ni maajabu sana. Kila mtoto ana nini? Muone hii kofia ya graduation. Umeiona hiyo kofia? Ukikuja kwangu utasema wale watoto si wangu, jirani amenikopesha. Ama aje mchungaji. Kwa sababu ya kukubali vile Mungu aliniambia. Lakini kama singekubali, saizi ningekuwa na watoto wanaokota vitu mtaani wengi. Ningekuwa na watoto ambao walikataa shule kwa sababu sikusoma. Lakini kwa sababu Yesu aliniambia hakuna mahali dhambi zinaenda, nilikubali nikatubu. Na mtoto wangu mdogo sasa ameingia form 1. Alipata marks mingi sana Kenya, aliitwa na serikali. Sasa ukinyenyekea vile Mungu anasema, Mungu atakusaidia. Hakuna shortcut, hakuna mkato kwa Mungu. Kama mchungaji wako alikwambia kule ulitoka, ati wachana na hizo dhambi, hata yeye anastahili atubu. Nimekwambia unaweza enda kanisa ya mchungaji, una kazi, kazi inaisha. Unasomesha watoto wanakataa kusoma. Na umeingia kama watu wanasoma. Sasa kila siku mchungaji niombee, mchungaji niombee. Kumbe yule mchungaji mwenyewe ni mchawi, kwa sababu ni mtoto wa mchawi. Hajajikomboa, hajatoka kwenye laana ya babu yake. Iko pale Walawi, hata kuhani anatakana atoe sadaka za dhambi. Hata kuwa Kwa hivyo ukifanya hivyo utapona. Sawa?
Mathayo 8:1 mpaka 4. Nisiwachoshe sana. Mathayo 8:1 mpaka 4.
Makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Mstari wa 4, Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naye aliposhuka mlimani Yesu, tazama makundi mengi yalimfuata Yesu, na akaja mtu mmoja mwenye ukoma, na akasema, Yesu, ukitaka waweza kunitakaza. Mara Yesu akanyosha mkono akamguza, akamtakaza, yule mtu akatakazika. Yesu akamwambia, nenda ukajionyeshe kwa makuhani, ukatoe sadaka alivyoamuru Musa kuthibitisha kuwa umepona. Mtu alikuwa na ukoma. Ukoma ni ugonjwa gani? Ukoma ni maisha ambayo umeishi ndani, maisha ambayo kila siku ni ya kulia, maisha ya kuonewa, maisha ya kusemwa, maisha ya kudhulumiwa. Ni magonjwa ambayo unakaa ndani, magonjwa hayaishi. Kila siku wewe unaumwa usiku na mchana, hiyo ni ukoma. Lakini yule mtu alimngoja Yesu. Labda yule mtu alikuwa Kenya na Yesu alikuwa anapita Dar es Salaam. Alijikokota kwa sababu alikuwa na ukoma. Alijua nikifika kwa Yesu, Yesu akiniguza maisha yangu imebadilika. Yesu akiniguza shida zangu zimeisha. Yesu akiniguza nimebadilika. Yesu akiniguza nimeolewa. Yesu akiniguza nimezaa. Yesu akiniguza nimepata kazi. Yesu akiniguza mimi si maskini tena. Yesu akimguza nitasikia neno lake. Alikuwa na ukoma. Ukoma ni maisha ambayo unaishi ndani, hautoki. Unajaribu kujitoa kama mwanadamu lakini unashindwa. Unajaribu kupambana kama mwanadamu lakini kuna mvuto nyuma inakuvuta. Unajaribu kutembea kwa madaktari wakuponye, wakutibu upone, lakini hiyo ugonjwa haiponi. Unajaribu kutembea kwa waganga usiku na mchana upate msaada, lakini haupati. Lakini yule mtu alimngoja Yesu wa Nazareti. Alijua Yesu tu ndio dawa yake. Yesu akimguza amepona. Yesu akimguza hali yake imebadilika. Yesu akimguza historia yake imebadilika. Hana historia mbaya tena. Kuna historia. Hata ukipita pale unashindwa kupita, unasema wananijua. Ukisema utafute nyumba uende uishi ile mkoa, unasema kule nilihama kwa sababu ya madeni. Ukienda hivi unasema pale kuna mchungaji ananijua, nilitoroka hata kanisa. Sasa hauna mahali unaenda hivi, ndio mchungaji amesema ya kwamba hii kichwa hii kama itasimama na amani. Unajua kichwa ndio inakimbiza roho. Kichwa ikifikiria mawazo, sasa roho inaanza kukimbia. Unakuta umemwacha Mungu, hata kuomba unashindwa kuomba. Lakini kichwa ikiwa na utulivu, hii maisha tunaishi ni maisha ya Mungu. Tumejikuta hapa duniani, si ndio? Tumejikuta hapa duniani, labda ule mzazi alikuzaa alishafariki, ukabaki duniani peke yako. Hii maisha tunaishi ni ya Mungu. Uzima ambaye tuko naye ni ya Mungu. Sasa maisha ambayo inakusumbua, yule mtu aliona nimehangaika na magonjwa, lakini Yesu tu ndiye ataniponya maisha yangu. Alimngoja Yesu akamsubiria. Msubiri Yesu kwa maisha yako. Umtafute Yesu kwa sababu atapita. Kama yuko Nairobi anapita Tanzania, si ndio? Msubiri tu kwa imani, ukiomba Yesu atapita. Yesu mpaka apite kwa sababu wewe ni mtoto wake. Yesu anakuona ile mateso unapita, mpaka alipita kwangu. Alipopita kwangu alinisaidia, aliniokoa. Atapita, usikate tamaa. Usisikie jirani yako anasema nini. Usisikie adui yako anasema nini. Mngoje Yesu na umuombe Yesu. Yule mtu alikuwa na imani. Alipomwona Yesu alipiga kelele, kwa sababu neno la Mungu nasema aliposhuka mlimani Yesu alikuwa na kundi kubwa sana, lakini mara kukaja mtu mwenye ukoma, ule mtu hakuona aibu. Alimwambia Yesu, ukitaka waweza niponya. Kwa hivyo dhambi zako zile umetenda, usimuonee Yesu aibu. Unajua ukoma ilikuwa imeshika wapi yule mtu? Ukoma ni ugonjwa inakushika hata sehemu zako mbali mbali sana, hata huwezi onyesha daktari. Kuna ugonjwa ukienda kwa daktari unaambia daktari, ngoja, naumwa. Daktari, unaumwa wapi?
Daktari ngoja. Hapana, kaa hapa. Kichwa kinakuuma, tumbo. Hapana daktari. Wacha nikuje nikwambie. Sasa wacha nikuje nikwambie. Daktari akwambia hapana, kaa hapa. Daktari nakuja nikwambie naumwa wapi? Si ukae uniambie unaumwa. Kuna mahali huwezi ambia daktari unaumwa. Lakini Yesu mwambie Yesu, mimi ni muuaji. Niliua mtoto anafanya mtihani wa klasi cha 4. Yesu, mimi ni muuaji. Nilibeba dawa nikaua ule mtoto. Yesu, mimi ni muuaji, nilienda kwa mganga nikaua ule baba. Watoto wako wanahangaika. Mwambie Yesu yale maneno huwezi kuzungumza kwa mwanadamu. Mwambie Yesu yule alisema ukoma alikuwa naye. Sasa tuna ukoma kanisa ya kutokiri, ni Mungu anasema ya kutokiri dhambi zetu. Hiyo ni ukoma. Lakini kama inakuumiza kama yule mtu na Yesu amepita, mwambie. Usimpeleke kama daktari. Unajua kuna mwingine anaenda kwa daktari aseme, daktari nataka nikwambie, lakini niandikie tu dawa daktari. Kuna rafiki yangu anaumwa hivi na hivi, na kwa ndio unaumwa. Daktari anasema si aje nipima daktari. Anaumwa hivi, acha nikueleze. Anaumwa hivi, anaumwa hivi, nipe dawa daktari. Akishindwa nitakuja. Sasa ile ukoma uko nayo, zile siri ambayo mwanadamu ameweka siri, lakini siku za mwisho zitafichuliwa. Usingoje mbele ya Mwenyezi Mungu dhambi zako kuonekana, zitubu. Hakuna dhambi ndogo mbele ya Mungu na hakuna dhambi kubwa, zote ni sawa. Hata kama uliua mtoto wa shule, mwambie niliua. Wengine tuko hapa na tumeua na tumenyamaza. Mchungaji kaniombee, watoto wangu hata usiku hawalali. Wanatembeshwa na waganga. Wewe mganga alikupata wapi? Ni wapi mganga alipata mlango kwako akakuja? Kila siku ni watoto wako wanabebeshwa na waganga. Kuna kitu ulifanya. Hiyo ukoma uko nayo, mwambie Mungu. Usifiche dhambi hata. Nimekuta mchungaji mkubwa sana anaongoza kanisa. Na yeye mwenyewe akaniita kanisa, akaniambia kanisa yangu ina shida. Kanisa yangu bibi wanalia tu watoto wao wanaharibiwa. Lakini sijajua nani anaharibu watoto. Mchungaji kuja, nikakuja kanisa. Unajua ni huyo huyo mchungaji anaambia bibi yule mtoto mdogo ule abaki nimtume maji, baada ikiisha ule binti si mdogo sana ule. Mchungaji anamwambia ibada ikiisha tu mama, niachie yule mtoto. Nataka nimtume mahali fulani. Kumbe yule mtoto amekuwa bibi. Na watoto mchungaji ameharibu kanisa, watoto karibu wote. Huyu ni mchungaji. Unajua nilimweka peupeu. Nilimwambia leo mwizi tumempata. Tufunge mlango. Tunaita polisi, tusiite polisi. Wakasema tuite polisi. Nikasema atasemewa huyu mwizi. Mwizi asemee? Lakini mwizi ameiba nini? Watoto wenyewe wana shida gani? Wamama wakaleta watoto 10. Hata bado wanatibiwa na daktari. Na mchungaji yuko. Nikamwambia mwizi ni nani? Kila mtu apigwe mawe, afanywe nini? Huku jua ni kanisa. Akafanya wangu mchungaji, hata wengine walianza kumpiga. Nikasema apigwe. Mlikuwa mnamjua ni yeye. Mlikuwa mnamjua ni yeye, si Mungu ndiye amewapatia siri, tumsamehe na tuombee mchungaji. Mchungaji alitubu. Ni dhambi imetoka kwa baba yake mzaa. Huyu ni mchungaji. Ni dhambi baba yake alifanya mpaka akauliwa akifanya hivyo. Sasa yule mchungaji hajui. Anameta vile anajikuta na huyu binti mdogo, mimi sijui. Sijui jamani, nasikia ni mtume nikimtuma maji, hata vile namvua nguo mtoto wenyewe sijui. Kwa hivyo hata kuhani wanastahili watubu. Na nikwambie kuanzia leo, usiamini mwanadamu kumwachia mtoto. Sawa? Hata mchungaji usiamini mtu kumwachia nani? B. Mtoto wako akitoka kanisa mshike mkono aenda. Kama ni mchungaji anafanya hivyo watoto wadogo. Niliambia mchungaji, mabinti ni wengi sana hapa kanisani hawajaolewa. Si ungeongea hata na mmoja ama wawili, kwa sababu mtoto mdogo ni mchanga sana yule mtoto. Lakini mchungaji alitubu mbele ya kanisa akasema, munisamee sijui. Huyu ni baba wa kiroho. Baba. Baba shikamoo. Sijasema kijana wangu ni mzuri, mchungaji ni mzuri sana. Ye hana mambo kama hiyo, anaogopa Mungu. But nawafundisha tu. Mwanadamu si wa kuamini. Sasa ile kanisa tufanye nini? Kanisa unajua ilikuja ikaharibika ikawa kama si soko. Si soko, ni kama biashara.
Ni kama vita, kila mtu anaita bwanake njoo uone, kumbe ni mchungaji anafanya hizi vitu. Lakini mchungaji nilimwambia anguka tu chini. Wacha wakupige kama unaomba msamaha. Wacha wakupige kwa sababu ni haki wakupige. Wacha ule mama akupige hasira ishe. Lakini msamee ule mchungaji. Basi ilikuwa ibada ngumu sana na ilikuwa nimeenda mbali. Kwa hivyo ilikuwa ibada ngumu hiyo siku, na mchungaji mwenyewe ndiye aliniita. Akasema na mke wake sana akatuma mpaka akaniambia kuna mambo yanaendelea kanisani, lakini sidhani kama ni mtu wa nje anafanya hii kitendo. Kwa hivyo mchungaji aliomba msamaha. Anapigwa mpaka na mawe. Wanampiga mpaka wanamwagia maji. Ni mchungaji mpaka koti ikaloa maji. Nisamehe, nisamehe. Analia tu akisema nisamehe, lakini mtu usemehe, mtu usemehewa. Kwa hivyo usione hata sisi wachungaji ni wazuri. Unaenda mahali baraka zinaisha. Unaenda mahali unaanza kuzika tu watoto. Leo ni matanga, leo ni nini? Omba kabla hujaenda. Hii kanisa iko sawa. Najua utatoka hapa kwa sababu kama ni mtu wa kuzunguka, utazunguka tu. Lakini angalia mahali unaenda. Omba. Ni vizuri kuomba Mungu. Hata mchungaji alipotaka kanisa nikamwambia mchungaji, ombea tu hapa mahali kabisa ujue hii eneo ni eneo gani na hapa kuna maagano gani na ni nini ilifanyika katika hii area. Kwa sababu unaweza nunua kanisa uende mahali pengine uweke kanisa, kumbe umeenda kwa maagano. Kwa hivyo tuliomba tukaona ni mahali pazuri, huko mahali pazuri na kufunza tu. Nikikufunza na kufunza unaweza kufunza na mtu mwingine. Unajua mtu hawezi toka nje, watoto wote wasichana wanaharibiwa. Alafu useme ni mtu ametoka nje, si yuko hapa ndani? Yuko hapa. Kwa hivyo tulisamea mchungaji na nikasema tusimpeleke polisi. Na mchungaji akaamua kutibu kila mtoto. Watoto wametibiwa. Sisemi mwende mseme mchungaji ashikwe. Sawa? Ninasema kuna msamaha kwa Mungu. Kuna msamaha kwa Mungu. Lakini sasa enda mahali unajua. Unaona mchungaji aliniambia mimi sijui kile kanalifanya. Sijui kweli, sijui kwa sababu vile vitu vilitoka kwa baba yake. Hata kuna wengine ni waizi. Kuna wengine ni wachawi hata kanisani. Unajua uko kanisa lakini umefunga tu ibada. Leo nimekuja mapema nifunge ibada. Leo mchungaji hataimba. Leo mama mchungaji hataimba. Kwa hivyo ile ukoma ambayo uko nayo, tafadhali Mungu akusaidie upone. Haina mkato kwa Mungu, hatuna mkato. Hatuna. Tubu dhambi zako zote, ule uliweka agano. Mahali ulienda ukatembea hata uchi, hata kuna wengine wanatembeaga uchi usiku. Mwambie Mungu, mimi kazi yangu naendaga tu uchi Mungu. Leo uchi wangu Mungu nivike nguo. Mwambie Mungu ile ukoma uko naye, Mungu atakusaidia. Hata mimi nilisema yangu na bado naendelea kusema, si bado naishi duniani. Mimi tu ni mwanadamu. Bado tunahitaji Mungu kila siku, nahitaji msamaha. Lakini kupona ni mpaka utaje ukoma ambayo uko naye yote. Kutubu dhambi si rahisi. Zingine unaambianga Mungu achana na hizo. Ni ngapi unaambianga Mungu achana na hizo? Wacha tu zikae hapo Mungu, siku nyingine nitakuja. Na siku zinaenda kutoka hapa duniani. Hesabu, utahesabiwa, simama mbele ya Mungu hivi. Na Mungu atakuletea TV, iko TV mbinguni. Na naomba sana kila mtu aombe sana, muende out. Ukienda jehanamu utakuja kujidharau. Ukienda tu jehanamu utaona utajidharau sana. Utasema Mungu, hapa duniani kweli uliniumba nifanye nini? Kwa hivyo utavunjika na kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa duniani kuna mbinguni, kuna jehanamu. Mwanadamu asikudanganye. Na vile uliishi hapa duniani ni vile ukikufa tu. Kama umevaa nguo ya longi, hiyo longi ndio utaenda nayo. Sawa? Kama umevaa rinda na kilemba ni suruali. Vile utakuwa ndio vile utaenda. Na mashtaka yako iko mbinguni. Kwa hivyo hapa duniani tunaweza badilika. Si mimi nilibadilika. Mimi siwezi piga mtu. Lakini ilikuwa ngumu kubadilika. Nilikuwa nasikia unanikosea, napiga hii mkono mpaka inatoa damu. Yaani pa, pa, pa. Yaani ninasema ningekupiga, ningekubeba, ningekutupa. Lakini yote nilia. Kwa hivyo Mungu yuko kwa sababu yetu, tunaweza badilika. Na safari ni ya mbinguni, hakuna wakati. Kama saizi saa inazunguka tu mbinguni. Yesu ameandaa meza, meza imeandaliwa mbinguni. Kila siku Yesu anapanga meza. Bwana Yesu, meza ni nini unapanga? Na hii meza iko hivi. Niliona nikashangaa sana. Kama vile unafanya kazi ya Mungu, unaendelea unafanya, meza kiti yako inawekwa namba 1 kwa ile meza. Ukirudi ukififia tena Yesu anasongeshwa huko nyuma. Tena ukirudi inasongeshwa hapa. Sasa bidii yako kwa kazi ya Mungu ndio hii ni kiti Yesu amepanga viti na meza. Meza kubwa, meza ya dhahabu, vikombe vizuri sana. Ziko mbinguni zinangoja twende huko. Kwa hivyo bidii yako, unaweza sema bidii. Vile unapenda Mungu, tupende Mungu. Mungu ni mzuri. Shetani ni mbaya. Kwa nini? Shetani anakuonesha vitu mingi. Na hata akikwambia nakupee, anataka mama yako, baba yako. Sasa hata upewe mali na una watoto, umekula watoto wote, mali gani sasa hiyo? Lakini Yesu anatupenda. Yesu, ukiwa na Yesu, we ni mjinga. Sitamani vazi la mtu, sitamani nyumba ya mtu kwa sababu Mungu. Sasa mimi nitatamani nini? Niliishi nje, nitatamani nini? Hata Mungu akinipa kikombe ile amenipa naye naridhi. Kwa hivyo mali na fedha ni za Mungu, si ati apeane. Lakini Mungu ana wakati wake. Vumilia tu na uombe. Vumilia tu mama na uombe Mungu atakupa. Nikija nilikuta mchungaji kwa nyumba anarentisha. Analipa 500,000. Mchungaji hana kazi, mama Bindi alikuwa anafanya kazi. Hiyo nyumba hawana mtoto, wanaenda kazi, wanalipa nyumba hiyo 500,000 hiyo yenyu. Lakini nikamwambia mchungaji, amini usiamini, ile kanisa ina shida, mchungaji mwenyewe hana nyumba, mchungaji hana pesa, kwanza mtoto. Lakini nini mchungaji hana sasa? Tunamuona bi watoto wanakuja. Mchungaji si ana kanisa, ana kwake. Kwa hivyo hakuna vile Mungu ataacha kubariki. Mungu kama alisema baraka ni zako atakupa, ila zina wakati wa. Na usiangalie kwa mtu. Usiangalie kanisa ya mtu mchungaji. Usiangalie kanisa ya mtu mchungaji. Angalia ushirika wako na Mungu. Angalia leo Mungu anasema nini kwa watoto wangu. Mungu anasema nini kwa maisha yangu. Mungu anasema nini kunihusu leo. Unasema nini Mungu kwa mume wangu? Uliza Mungu unasema nini? Wacha kuona fulani amebarikiwa, fulani anayo. Kwa hivyo Mungu yuko, Steve, si Mungu yuko? Mungu si yuko? Sasa tunaishi kwa nyumba, si ndio? Steve akiwa hata hana nyumba, unajua? Harusi inapangwa na Steve hana nyumba. Ni kweli si kweli? Ushaona harusi inapangwa na hakuna nyumba. Je, ni uongo? Lakini harusi iko. Nikamwambia mchungaji, unanishangaza sana. Kweli siku ya harusi kuna harusi inapangwa na Steve hana kazi. Tena Steve hana nyumba. Nimeona harusi ngapi hapa kwa mchungaji? Lakini bibi harusi yuko, ameshafanya nini? Amepewa pete. Harusi ni mwezi fulani tarehe fulani, Steve hana nyumba. Steve ananiambia mama, harusi ndio hiyo. Namwambia harusi iko, Mungu yuko. Si Steve yuko. Kwa hivyo kwa imani inawezekana.
Amina.
Kwa imani inawezekana. Sasa simama tu na imani. Simama na imani na Mungu anaweza. Yeye ni Mungu anaweza. Mama Mariam ni mgonjwa. Aliletwa hapa ni mgonjwa hata hajielewi. Lakini alipofika akasema hii madhabahu sijaenda madhabahu kama hii. Nachomeka, nachomeka, nachomeka. Si Mama Mariam huyu. Hata nimemwona Mariam nikashangaa, si ndio? Kwa hivyo Mungu yuko. Wewe vumilia, naomba Mungu. Na uache chuki. Na uache kuona mwenzako amekula. Yule Mungu amempa atakupa. Yule Mungu aliyembariki kwa nyumba yake atakubariki. Yule Mungu aliyebariki watoto wangu atakubariki tu, huyo ni Mungu. Yule Mungu aliyesomesha watoto wangu atasomesha wako. Ila vumilia na kujipe moyo. Rafiki mzuri ni Yesu tu peke yake. Kwa hivyo mi wakati mume wangu alienda niko na Yesu. Na bado niko na Yesu. Na sijali kwa sababu nimekula kwa makopo. Hata kulala kwa nyumba naonaga ni neema. Ushaona kutoka nje na mtu akuweke kwa nyumba ulale hata kama chini. Sio umeona neema kubwa. Kwa hivyo wacha tumtukuze Mungu na tumuombe Mungu na Mungu yuko. Sasa ile Jumapili ya chini, hii Jumapili nafikiri tutakuwa huko. Tukirudi ile ya chini, nimekuambia vile utapona mama. Hata wazee wamefanya maagano huko lakini wamenyamaza tu. Wanaona tu watoto wangu wakihangaika lakini hawasemi. Wazee watoke kwa maagano yule waliweka watoto wakae na amani. Akishakuwa mjinga anasema wewe ni mjinga kama mama yako, si ndio? Lakini kule alitoka aliweka maagano. Tutoke kule tuliweka wazee maagano, tutoke huko.
Wale wapenzi kama walikufa si wetu, basi Mungu atatupatia wengine, na uishi na amani ya kwamba huyu niko naye ndio wangu. Mwingine mchungaji mwingine akaniambia, mimi bado nakumbukanga tu ule wangu wa kwanza. Unajua ni mchungaji na ana ndoa na watoto watatu, lakini ananiambia bado unapenda tu ule wa kwanza. Sasa huyo tunaenda wapi ule wa kwanza kama unampenda na hapo umezaa? Ndio maana Mungu alitutoa Misri. Tutoke Misri tunaenda Canaan. Mahali huko fikira zako ziwe, maombi yako iwe, mahali watoto wako wako wabariki. Usemange ningeolewa mahali fulani, yule baba alikuwa mzuri, ningeoa mahali fulani, yule binti. Umeshaolewa mahali huko, kubali. Sawa? Kama ni kwa shida, ule ni wa shida, umeshamkubali ule wa shida. Muombe Mungu atambariki. Mungu atambariki. Kama anakupiga muombe aache kukupiga. Usemange ningeolewa na fulani lakini nikapata mimba na huyu. Toka Misri. Huko ndo Misri Mungu alitutoa, tutoke huko Misri. Tunaenda Canaan. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Nawapenda. Na nimesema kuhusu binti wala wajaoa, angalia binti, mchunguze, mwambie ametoka wapi. Usioe unaona kumbe unaoa mjeuri kama mimi. Usioe unaoa mtu ambaye ana kidonda. Unajua Yesu alikuja kunitibu baadaye sana, ambaye yule kijana angenisaidia. Alikuwa mdogo, nilikuwa mdogo, angeniambia Esther, hii maisha iko tu kila mahali. Hata yule jirani yangu alikuwa hivi, hata angenidanganya tu kuniambia hii maisha watu wanateseka, lakini sikupata mtu wa kutibu hiyo kidonda. Nikichapa mtu simchapi, ninapenda, ninaumia, nina ndani yangu nina kidonda. Kwa hivyo unaweza pata binti ama umemuoa mwenye ana kidonda, muulize leo mpenzi wako, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Saa zingine usikii, saa zingine tunaongea hatuelewani, labda ana kidonda kama changu, utamsaidia? Anza kuuliza mwenzako, unakaa namna gani? Kwa nini leo tunakosana? Kuna ndoa wanaongea leo, kesha waongea. Na tunasema tulipigana, tunapigana na nazaa. Hatuko ananibembeleza. Unajua ananibembeleza mimi nimeharibika. Na mimi pia nambembeleza, mwambie pole, tunazaa lakini kesho tunapigana. Kuna ndoa kama hizo. Uliza mwenzako ulipitia mangapi na kwa nini unaumia na kwa nini tabia kama hii huwezi kubadilika. Kuna mwingine unampiga leo anarudia kama mtoto ke. Ana shida yule binti, labda kuna kidonda anacho. Muulize mwenzako na utake kujua historia ya mwenzako. Muulize mama ya watoto wako, muulize baba ya watoto wako, ni kipindi gani umepitia, na mbona nakuona unafanya kazi na bidii ulete chakula tukule. Kwa hivyo ukimjua akujue, hiyo ndio itaishi na amani. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, nawapenda na Mungu awatende mema.